Alafu wakae hapo, wapatie kiti, kauliza swali. Usiwe muoga wa kuuliza swali, uliza swali. Ukalia hapo. Ujambo ndugu yangu.
Jambo.
Karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ucheng Saitoti.
Swali lako?
Swali langu ni je, katika kitabu cha Leviticus tunasikia Mungu alisema kuna vyakula tunafaa tukule na vyenye hatufai tukule.
Naam. Wanyama safi na wanyama najisi.
Sasa ni wanyama wepi ambao hatufai tukule na ni mboga gani ambayo tunafaa tukule na gani hatukufai tukule?
Oh. Aya, wacha wasome hiyo kitabu. Walawi 11 mstari wake ni wa 7. Leviticus 11 verse 7 anauliza ni wanyama wapi ama wanyama wagani ambao tunafaa tukule na wengine tusiwale. Soma hiyo kitabu cha Leviticus.
Na nguruwe,
Mungu amesema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
kwa sababu nguruwe ana kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu yenye kupasuka katu, lakini acheui.
lakini hacheui, yeye najisi kwenu.
Nguruwe ni najisi kwetu, hatufai kutumkule. Imetaja pale pia sungura, imetaja ngamia pale, imetaja pia wanyama ambao ni safi. Kwa hivyo ukisoma kwa hiyo kitabu, kwa sababu ya muda, kuna mnyama ambaye halihalalishiwa kuliwa kama mbuzi, ng'ombe na kuku, lakini wanyama wengine ambao wameorodheshwa pale kama nguruwe, panya na wengineo. Najua kuna watu wanakula paka panya, hao tulikatazwa katika maandiko. Mpatie mic. Ni huyo kweli alikuwa ameuliza ama ni ule?
Ni mimi.
Oh.
Sasa swali langu ni kwako.
Naam.
Juzi uliniambia ati haukuli nyama, haukuli chakula yenye kuna damu. Sasa kitu nauliza, je, samaki na dagaa si hizo zote zina damu?
Naam. Naam. Wa Mungu alitoa maagizo akasema hivi, na naomba unisikilize kwa makini. Alitoa maagizo akasema hivi, nafikiri ni Mwanzo 19. Mwanzo 7 mstari wa 19 nafikiri. Baada ya gharika Mungu akaruhusu wanadamu kula wanyama. Huko mbele haikukuwa hivyo. Adamu hajawahi onja nyama. Hajawahi, kama hauna habari. Kwa hivyo damu tumekatazwa, damu. Hata wakati Mungu alihalalisha wanyama kuliwa, alisema msile damu. Umepata hiyo andiko?
Ni Mwanzo 9 9:3 Inasema hivi, kila kiendacho kilicho hai
9 ngapi? Sikiliza. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga na majani,
Kama nilivyowapa mboga na majani.
kadhalika nawapeni hivi vyote, bali nyama pamoja na uhai,
Kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yani pamoja na damu. Damu ndio iko na uhai. Soma.
yaani damu yake msile.
Mpatie. Kwa hivyo hatufai kula damu. Umeelewa?
Naam, swali lingine, je, mnasema the Sunday si siku ya kuabudu, ni inafaa ikuwe Saturday.
Aha. Naam. Sio sisi tunasema, ni Mungu amesema.
Okay. Mi swali langu, nani aliname hizo kama Saturday?
Naam.
Who gave them names?
Oh.
Things like Fridays, Thursday, Monday.
Monday.
Because najua hizi zilikuwa tu majina.
Naam. Sasa yule ambaye alikuja hizi majina zimekuja juzi. Zimekuja zikaongezewa katika masiku ya Mungu. Katika Biblia kuna 1, 2, 3 mpaka 7. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa siku ya saba ndio iliitwa Sabato ya Bwana. Siku ya saba, jina lingine la hiyo siku ni Sabato ya Bwana. Sasa Morumi halipokuja akaongeza Monday, Tuesday. Siku ya kwanza akaiita Sunday, siku ya pili akaiita Monday. Kwa hivyo ni Mrumi aliongeza hayo majina katika masiku za Bwana. Soma hiyo. Mpatie sasa. Mpatie huyu. Umeelewa? Ni Mrumi aliongeza tu.
Asante.
Haya. Hauna swali lingine?
Yeah.
Haya, mpatie huyo wa pili.
Swali limeulizwa ila nataka
Haya, kaa chini. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
nite Jerry Ang'ada.
Haya, swali.
Swali langu ni siku ya kusali ni siku gani?
Oh, siku ya kusali ni siku gani?
Naam.
Mpatie huyo. Nisaidie kitabu cha Walawi 23 mstari wake ni wa 3.
Leviticus 23 verse 3.
Inasema hivi, mtafanya kazi siku 6,
Hey, Mungu anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, Holy Communion, kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu.
Kwa hivyo siku ya kukusanyika ni siku ya saba ambayo ndio Saturday, sabato ya Bwana. Patie mic. Hiyo ni Biblia imesema. Umeelewa?
Bado sijakuwa convinced juu Saturday au Sabato ni majina kutoka Ulaya. So inafaa tutumie hayo majina ama tutumie neno la Mungu? Kama niseme watu wa Islamu wanasema ukiomba niseme Ijumaa, wanasali Ijumaa, sivyo? Hiyo ndio siku yao ya kusali.
Sasa kidogo iko hivi.
Naam.
Pale andiko imesema fanya kazi siku 6.
Naam.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa hiyo siku ya saba maandiko yakasema ni sabato takatifu. Sabato takatifu ni lini kwa mujibu wako?
Sabato ni siku yoyote ambayo wewe ujitolee mwenyewe.
Andiko.
Na ujitolee.
Andiko inasema sabato ni siku yoyote. Maana mimi nimetoa hapa imesema, hebu mpatie arudie. Rudia hiyo andiko. Soma.
Mtafanya kazi siku 6.
Mungu anasema loud and clear, mtafanya kazi siku 6.
Lakini siku ya saba ni sabato kustarehe kabisa.
Lakini siku ya saba Ni sabato ya kufanya nini?
Kustarehe kabisa.
Kwa hivyo siku ya saba ndio sabato ya nani?
Ya Mungu.
Mpatie.
Sijui kama kona yake.
Sasa wewe utatoa andiko yenye nasema sabato ni siku yoyote. Uko nayo?
Sina hiyo.
Na mbona unasema hivyo?
Ila nilikuwa naulizia hivi. Ikiwa niseme nimechukua kitu kaa Ijumaa, ni siku yangu ya kusali. Iwe nimefanya kazi siku zingine saba, sita.
Kusali. Unajua kusali ni tofauti na kufanya ibada. Kusali unasali siku zozote. Hebu mpatie huyu kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema, basi kabla mambo yote, nataka dua na sala.
Soma. Kabla ya mambo yote nataka dua Kumbe kabla ya mambo yote tunahitajika Tusali, tunaomba kila siku, kila dakika.
tusali.
Lakini kuna siku ya Mungu ambaye ameamurisha ya kustarehe, sabato ya Mungu ya kufanya ibada. Hiyo ndio tunazungumzia. Kusali ni siku zozote. Patie mic. Nafikiri umeelewa?
Nashukuru.
Sasa siku ya Sabato, mpe mic ni yake. Siku ya Sabato tumeelewa ni siku ya saba, si ndio?
Hiyo kwangu bado sijakuwa convinced.
Oh, bado hujakuwa convinced.
Bado.
Haya, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie uelewe. Lakini Biblia imeshasema. Haya, nani mwingine mwenye swali? Kuna jamaa alikuwa hapo. Haya, karibia ulize swali. Kuna jamaa huyu, alafu tuingie kwa sehemu ya prophecy. Sasa Biblia iko clear. Imetaja siku ya saba, sabato ya Bwana. Sasa wewe ukikataa kuifuata utakuja kupatana na Bwana baadaye. Hebu kwanza mpatie mic msomaji nikuonyeshe. Wote ambao wanakataa sabato ya Bwana, je, nini itatendeka baada yao? Kutoka 31 mstari wake ni wa 15. Sikiliza unapoelekea na unapotafakari bro. Sikiliza Kutoka. Wale ambao watakataa kama wewe umesikia na umekataa. Soma.
Kwanza nenda ya mnyama.
Soma.
Aunde yake.
Soma hiyo.
Inasema, kazi itafanywa siku 6.
Mungu anaendelea kusema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba Ni sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya saba, ni sabato kustarehe kabisa. Takatifu kwa Bwana.
Soma.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato,
mwenye atafanya kazi katika siku hiyo, ina maana mwenye atavunja hiyo sabato ya Bwana,
hakika yake atauawa.
Kwa hivyo ukiendelea kukataa sabato ya Mungu kwa njia ya kuuawa. Hiyo ni andiko. Haya, mpatie huyo swali, mpatie huyo mic. Ujambo ndugu yangu?
Ujambo sana ndugu yangu.
Naitwa Isaac Deme, nawe?
Mimi naitwa Nyango Tarko.
Onyango Tarko, hero kamano.
Tarko. Hero kamano yenyewe.
Haya.
Sasa swali langu ni hili.
Naam.
Unajua kuna hii mambo ya Sabato. Unajua katika Waislamu kuna Friday ndio sasa unaita Sabato, si ndio?
Naam. Aha.
Alafu kuna SDA pia kuna Sabato.
Aha.
Sasa pia watu wa Sundays pia wako na Sabato.
Aha.
Sasa Sabato gani ndio ambayo sahihi?
Sasa vile tumesoma maandiko, tusumekuwa ukisikiliza. Maandiko imesema ni siku gani ambayo ndio Sabato ya Bwana? Imesema nini?
Nirudie.
Haya, hebu rudia hiyo Walawi. Alafu uchukue pia Qur'ani tuulize Waislamu Sabato ni lini. Mpatie mic atusome.
Inasema hivi, inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato kustarehe kabisa,
Naam. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Kabisa, kusanyiko takatifu.
Kwa hivyo kusanyiko takatifu ni sabato inayofanyika siku ya saba ya Haya, hiyo ni Biblia.
Ya saba.
Si tuko pamoja? Mpatie mic, naona anaitisha.
So according to the Muslims, it means that on Friday, that was now the seventh day, isn't it?
No, let us read the Quran. Quran will give us a right answer. Soma hiyo Qurani sasa. Sikiliza.
Qur'ani 16:124.
Let us see if it will say Friday it is the Sabbath of the Lord. Let us see. Soma.
Qur'ani 16:124.
Soma.
Hakika siku ya Sabato, Jumamosi.
Hakika siku ya Sabato. Ati nini?
Jumamosi.
Haya, mpatie. Kumbe hata Qur'ani inatambua siku ya Sabato ni lini?
Oh, and I now understand. Eh?
You understand?
And now, so it means that in terms of prayers, we go each and every day, isn't it?
Ati?
We don't set any day for special prayers, isn't it?
Pray, we can pray any day, any time.
Yes. Yes.
But for Holy Communion, it is separate and it is one day, 7 day.
All right.
The Holy Book agreed that is the Sabbath of the Lord, the seventh day.
So that was No, now I've understood.
Quran and the Bible.
Eh?
You have understood. Welcome. Hebu uliza swali la, unajua sijapata vizuri. Repeat again your question.
You see, amongst the 12 disciples of Jesus Christ, Disciples of Jesus Christ, then Muhammad is not mentioned anywhere.
Among the 12 disciples of Jesus. No, Muhammad amekuja nyuma.
Oh.
Muhammad hakuwa wakati wa Yesu.
Can you
Wako wengi.
walitoka wapi?
Muhammad alitoka Uarabuni na walikuja nyuma. Walipata Yesu tayari ameondoka. Kwa hivyo nafikiri ndugu yetu alikuwa anataka kuelewa hivyo. Muhammad amekuja nyuma na Qur'ani pia inakubali. Nafikiri ameelewa. Ako sawa? Mpatie mic. Tuko pamoja? Are we together?
Sheikh, you know you will answer me.
Nafikiri ndugu yetu ako maji moto. Haya, tulia tu pale, tunakukaribisha sana kwa mkutano. Sasa nani mwingine mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali? Mwalimu karibu. Kama hakuna swali uweze kuendelea. Kama kuna swali lolote bado utauliza tunapoendelea. Najua maswali ndio ya muhimu. Nafundisha kidogo naitishwa swali.
Okay, asante. Na bado ukiwa na swali unaweza uliza. Kaa tu, chukua kipaza sauti uliza swali. Haya, mpe kipaza sauti.
Mimi sikai.
Haya, si lazima ukae, chukua tu kipaza sauti. Yaani kile kinafanya tunapeana kiti cha mtu kukaa ili asichoke akiuliza swali. Haya, uliza basi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wayen.
Wa?
Wayen.
Wayen. Okay, asante. Naitwa Mutisia. Haya, karibu kwa swali.
Mimi niko na swali.
Naam.
Nataka nikuulize hivi.
Naam.
Naona kama nyinyi unapiga makanisa mingi.
Kama gani tumepiga?
Nataka nikuulize. Ulizaliwa lini na kanisa lilianza lini?
Mimi nilizaliwa lini na kanisa lilianza lini?
Hiyo ndio swali yangu. Naenda kukaa pale.
Kidogo tu.
Nijibu.
Kidogo tu. Mic ni yako tu. Mic ni yako. Unaenda kanisa? Mimi nataka kujibu swali lako lakini nataka kujua kama unaenda kanisa.
Mimi siendi kanisa.
Oh, sasa kama uendi kanisa sasa, si unaona kuna balaa kwako? Sasa mpe kipaza sauti. Jambo la kwanza, ukijua nilizaliwa lini, utakubali kwenda kanisani? Kwanza mpe kipaza sauti. Ukijua nilizaliwa lini, utakubali kwenda kanisani?
Sitakubali.
Oh.
Nataka
Sasa usiulize swali ambayo itakusaidia, tunataka maswali ambayo itasaidia watu.
Hata itanisaidia, ndio maana nimekuja hapa nikuulize hiyo swali.
Haya. Tena la pili, ukasema hivi, na hiyo swali si ya Biblia, ni yangu binafsi. Haya, swali la pili ukauliza kanisa ilianza lini? Kanisa ilianza kitambo, wakati Mungu alikuwa na wanadamu duniani, tayari alikuwa na watu wake ambao ni kanisa lake. Hebu kwanza mpatie kipaza sauti.
Acha kwanza nikuulize kwanza ndio nipe.
Uliza.
Nakuuliza hivi, kama kanisa lilianza kitambo, hata wakati kabla hujazaliwa, na mbona unapinga makanisa zingine?
Naam. Naam. Mpe kipaza sauti nikwambie ni kwa nini. Msomaji, nipe kitabu cha Ufunuo, nipe kwanza kitabu cha Isaya 58 somo 1.
Naam. Kitabu ni kile cha Isaya 58:1.
58:1.
Inasema, piga kelele usiache.
Ndiyo. Na hapa tunafanya nini?
Tupiga kelele usiache.
Maandiko yanasema piga kelele Ndiyo.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Watu wasipokuwa na makosa, tutahubiria makosa yao ama tutanyamaza? Makanisa yasipokuwa na makosa, tutanyamaza ama makanisa ikiwa na makosa, tutawaambia makosa yao ama tunyamaze?
Itakubidi unyamaze.
Andiko. Mimi nimetoa andiko, tumeambiwa tusinyamaze. Mpe kipaza sauti usikie tena. Alafu utoe andiko inasema hivi tunyamaze.
Inasema, piga kelele usiache.
Ndiyo. Na huyu anasema tufanye nini?
Tunyamaze.
Endelea.
Paza sauti yako kama tarumbeta.
Na huyu anasema tufanye nini?
Tunyamaze.
Endelea.
Wahubiri watu wangu kosa lao, makosa yao, makosa yao.
Tuhubirie watu tuhubirie watu Na anasema tufanye nini?
Tunyamaze.
Sasa tumutie ama tutii Mungu?
Tutii Mungu.
Mpe kipaza sauti. Watu wa Mungu, naomba tafadhali tusije tukacheza na mambo ya Mungu. Mungu akituambia sisi hatuwezi kutii wanadamu. Hebu nipe Matendo ya Mitume 5. Kama kuna mtu mwingine akona swali atulie. Kuna mwingine hapa nimesikia akisema hapa, akiambia mwalimu hajakuwa convinced. Mimi nataka kumthibitishia akuwe convinced. Yule ambaye alikuwa anasema hajakuwa convinced, nilikuwa nataka nimconvince kwa maandiko. Kwa hivyo kama anasikia hiyo sauti amekaribishwa. Mwenye alikuwa anasema hajakuwa convinced na mambo ya Sabato. Sasa mtumishi, Matendo ya Mitume 5 nipe 29 kama sijakosea.
Naam. 29.
Ndiyo.
Tuanze 28.
Barikiwa.
Inasema hivi, akisema, je, hatukuamuru nyinyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
Leo kama wakati ule kuna watu ambao walikuwa wanaamuru watu kwa nguvu wasihubiri, Twende.
Wasihubiri. Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu.
Nanyi tazameni, Wakaambiwa nyinyi mmejaza Yerusalemu kwa mafundisho yenu. Na hata leo hapa kuna watu ambao wanasema ninyi mmejaza eneo hili na mafundisho yenu.
Mafundisho yenu.
Soma.
Na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Twende.
Petro na mitume wakajibu wakisema,
Petro na mitume wakajibu wakisema,
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ati
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Kwa hiyo wanadamu ambao wanatuambia tusiseme dhambi za makanisa na dhambi za watu na makosa yao, wao wanafanya kama vile wakuu wa makuhani, Mafarisayo na Masadukayo walisema, lakini mitume walisema imetupasa tutii Mungu kuliko nani?
Wanadamu.
Hata leo tunafaa tutii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hivyo wanadamu wataongea na hatutawatii. Hata mkienda kushtaki kwa polisi, tuko tayari kupelekwa ndani. Unafikiria vitu tunasema hapa tunasema tukiongopa?
Na si mara moja kufungwa.
Hatusemi tukiongopa. Tunasema hadharani watu wakisikia. Na hii ni mambo ambayo inafuatiliwa kila mahali. Unaona iko kwa mtandao, inasikika hata Marekani wanasikia hii. Hata rais akitaka kufuatilia anafuatilia. Kwa hivyo si kitu tunasema hatujui vile tunaweza kujitetea kwa maandiko. Kwa hivyo wapendwa, tungependa watu waelewe Mungu anasema nini. Dhambi za watu, dhambi za makanisa zinatajwa tena kwa jina. Msomaji, ndio maana Ufunuo, hebu nipe Ufunuo 22:16 nasema.
Naam.
Ndio tuombe tuingie hapa. Nani mwingine akona swali? Asoma andiko.
Inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Twende. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu.
kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Eneo hili kuna makanisa na mambo haya ambayo tumeleta hapa yanafaa kushuhudiwa wapi?
kabisa, Katika makanisa.
Twende.
Mimi ndiye niliye shina la mzao wa Daudi, nyota yenye kung'aa asubuhi.
ile Na maeneo haya kuna na jumbe hizi zinafaa kuendea Kwa hivyo makanisa ya huku tunayaonya.
makanisa makanisa.
Makanisa ya huku tunayaonya. Na kama kanisa lenu aliendi sawa na Biblia, litasikia Biblia linawatukana. 6:10 Yeremia.
Inasema hivi.
Barikiwa.
Niseme na nani na kushuhudia?
Sikiza, kama kanisa lenu ni la uongo, ukisikiza mahubiri ya Biblia utafikiria kwamba unatukanwa ama kanisa lenu linatukanwa. Andiko 6:10, twende.
Niseme na nani na kushuhudia?
Niseme na nani na kushuhudia?
Wapate kusikia.
Ili wapate kusikia.
Tazama sikio lao halikutahiriwa.
Sikio lao halikutahiriwa.
Wala hawezi kusikiliza.
Hawezi Hawawezi Kwa nini?
kusikiliza. kusikiliza. Tazama neno la Bwana.
Ati Ati
tazama neno la Bwana. tazama neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Kwa hiyo kuna watu ambao neno la Bwana ni Ati kuna watu ambao naona neno la Bwana ni Unajua ukisoma Yeremia 23 na mstari wake wa 29 inasema hivi.
matukano kwao. matukano kwao.
29 mangapi ile?
29.
Barikiwa.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Je, neno langu si kama moto?
Mungu anasema, je, neno langu si kama Kumbe neno la Mungu ni kama nini?
moto? Ni kama moto.
Na ni kweli ni kama moto. Hata mwimbaji mwingine aliimba wimbo akasema, injili ni moto, moto, pinga pinga uchomeke. Na ni kweli wale ambao wanapinga ndio wanachomeka ndani ya mioyo yao. Wale wanapinga ndio wanasikia wanachomeka. Maandiko yanasema injili ni moto. Maandiko yanasema hivyo. Malizia andiko.
Na kama nyundo ivunja mawe vipande vipande.
Na neno la Mungu ni kama nyundo inavunja vunja. Inavunja hata moyo wako. Soma tusikie. Haya, nani mwingine ako na swali? Kama uko na swali, tulia hapo uliza swali. Hatungependa tutoke hapa tuache watu wakiwa na maswali. Mpe kipaza sauti. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Unaamini Biblia eh?
Kabisa.
Haya, barikiwa, umefanya vizuri.
Asante.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis, karibu.
Dennis Timothy.
Naam, uliza swali.
Nina swali.
Naam.
Na swali lenyewe huwa linanisumbua sana.
Naam.
Kwa maana huwa najaribu kuangalia kanisa gani niende, niende gani, niende gani, nashindwa.
Naam.
Sasa nifuate kanisa gani ambayo inazungumza kuhusu Biblia?
Oh, sawa. Ampe kipaza sauti. Kwanza mrudishie. Unaenda kanisa wewe?
Ndio.
Wapi?
JCC.
JCC. JCC ni Jesus Celebration Center.
Yeah.
Oh, barikiwa. Arudishe kipaza sauti.
Hauna picha yake hapa.
Sasa nataka nikuonyeshe mkubwa wake Saa hii mkubwa wa kanisa, alafu usikize vile anasema.
alisema.
Si unaelewa Kiingereza?
Ndio.
Ampe kipaza sauti, unaelewa Kiingereza? Mimi nataka kuonyesha JCC kiongozi wake. Nataka msikize alafu sasa tuulize Biblia. Tuko pamoja eh? Haya. Usijali, hata utauliza swali. Usiwe na wasiwasi. Hakuna mtu, afadhali leo iwe ni maswali peke yake. Lakini watu waache kama umeelewa ukweli. Tusitoke hapo ukiwa na shaka lolote. Na mimi nashukuru sana watu eneo hili wanapenda kweli na wako tayari kuuliza maswali.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nuts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be, something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong, and I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, I'm not suggesting. I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days?
Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So, if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday.
Kwa hivyo wachungaji wote wa Jumapili, wachungaji wanajua Sabato ni Jumamosi, si Jumapili. Wanajua. Si umesikia Pastor Lai akisema? Huyo ni wa JCC. Huyo ndiye pastor mkubwa wa kanisa la JCC. Pastor Lai anasema Sabato ni Jumamosi. Na anasema hakuna mahali Mungu ameisema watu waende kanisani Jumapili. Na hata anasema ibada ya Jumapili ni uchawi mkubwa kwa kanisa. Si amesema? Is the greatest witchcraft of the church. Si ndivyo amesema? Si ndivyo amesema huyo Pastor Lai?
Unajua kitu moja inanisumbua. Sioni kama hiyo sauti na hiyo mdomo ya Pastor Lai zikienda the same.
Enda kwa YouTube ili usione kama ni sisi. Enda YouTube, si ameweka mahubiri zake YouTube.
Kuna simu hapo.
Type tu Pastor Lai hivyo. Ako hapo na uandike Sabbath.
Na
Hii si mambo yetu. Enda YouTube kama uko na simu fungua saa hii. Msione kama ni sisi tunasema, andika tu Pastor Lai Sabbath. Andika hivyo kwa YouTube. Hatutaki watu watoke hapa kama hawajajua ukweli. Sasa umeuliza kanisa gani la kweli? Si ndivyo umeuliza? Mpe kipaza sauti yule.
Ndio.
Msomaji, nipo Ufunuo 14:12.
Inasema hivi, Hapa ndipo penye subira watakatifu.
Barikiwa. Kwanza nipo Ufunuo 19 kwanza, wacha tuanzie hapo. Ufunuo 19 soma 7.
19:7.
Ufunuo.
Inasema hivi, Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake.
Ndiyo. Twende.
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
Mke harusi ya mwana kondoo imekuja.
Na mkeo amejiweka tayari.
Mke wa Yesu amejiweka tayari.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi.
Kwa nini?
Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Kwa hiyo Yesu ako na mke wa Mke wa Yesu ni nani?
mke wake.
Waefeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Paulo anamaanisha nini? Mstari wa 32.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo kanisa.
na Kwa hiyo Kristo ndiye mume, kanisa Kwa hiyo Yesu ako na mke wa na amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, ambayo ni matendo ya haki ya Watakatifu wa Mungu, kanisa lake.
ni mke. ni kwa mke wake, watakatifu.
Kina nani? Ufunuo 14:12.
Hapa ndipo penye subira watakatifu.
Ndiyo.
Hawashika amri za Mungu.
Wanashika nini?
Amri za Mungu.
Twende.
Na imani ya Yesu.
Mpe kipaza sauti. Kanisa la Mungu anashika nini? Mpe arudie. Ufunuo 14:14 na usikize.
Hapa ndipo wenye subira watakatifu.
Ndiyo.
Hawashika amri za Mungu.
Wanashika nini?
Amri za Mungu.
Wanashika nini?
Amri za Mungu.
Na nini tena?
Na imani ya Yesu.
Mpe kipaza sauti. Watakatifu wa Mungu wanashika nini?
Amri za Mungu.
Na nini tena?
Imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu. JCC wanashika amri za Mungu? Wanakubaliana na amri za Mungu zote?
Ndio.
Unazijua?
Ziko kwa Biblia?
Ziko. Unazijua?
Sijazishika.
Hujazishika? Na ulijuaje wanazishika kama uzijui? Haya, msomaji, wacha tumsaidie, mpe kipaza sauti yule. Amri ya kwanza,
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe kipaza sauti. Nyinyi mko na miungu ingine?
Hakuna.
Mnaamini Mungu ni watatu?
Ndio.
Kwa hivyo mko na miungu ingine badala ya Mwenyezi Mungu?
Hakuna. Hakuna wa Mungu watatu.
Oh, hamuamini kwamba kuna Mungu watatu? Mungu si wa utatu? Yule atulie tu atauliza swali lake. Wacha huyu aulize. Mimi nakuuliza hivi.
Ndio.
Kanisa la JCC wanaamini Mungu watatu, wanasema Mungu mmoja, ama wanaamini Mungu mmoja aliye Baba, ama wanaamini Mungu ni wa utatu, Baba, Mwana na Roho? Wanaamini aje ama hujaijua?
Wanaamini Mungu.
Wangapi? Mmoja ama watatu?
One in three.
1 in 3. Kwa hivyo wanaenda kinyume cha Biblia, maana Biblia haijafundisha 1 in 3 God. Hiyo amri ya kwanza amevunja. Mpe kipaza sauti amri ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe kipaza sauti. Wanaleta sanamu wao?
Hapana.
Mpe kipaza sauti hiyo, mko sawa.
Amri ya tatu,
Usitaje bure jina la Bwana.
Mpe kipaza sauti. Mnaendanga mkitaja jina la Mungu bure?
Hatuhitaji bure. Tunahitaji na Ndio.
Kuna sababu eh? Unajua mtu yeyote ambaye anakataa amri za Mungu, akitaja jina la Mungu anataja bure. Umejua hivyo? Ama nikupee andiko?
Anataja jina la Mungu bure.
Mtu yeyote ambaye anakataa amri ya Mungu hata kama ni moja na anadai kutaja Mungu, anamtaja bure. Nikupe andiko? Haya, kwa hivyo hiyo maana walikataa amri ya kwanza, wanataja Mungu bure, wanavunja amri ya ngapi? Ya tatu. Amri ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mpe kipaza sauti. Mnaikumbuka? Mnakumbuka siku ya Sabato mnaitakaza?
Ndio.
Ndio gani?
Sunday.
Sunday. Andiko Sunday ndio Sabato. Mike ni yako. Andiko liko wapi kwamba Sunday is a Sabbath day? Ndio Sabato. Niprovie Sunday ndio Sabato. Si umesikia pastor wako akisema Sunday si Sabato? Si umemsikia? Sasa mimi nataka kuprovia na maandiko. Uko tayari?
Ndio.
Kwamba Sabato si Sunday?
Ndio.
Haya, mpe kipaza sauti yule. Chukua hii Biblia ya Kiingereza iko hapa chini. Yule ni mtu anaelewa Kiingereza. Fungua kitabu cha Mathayo 28:1. Matthew 28 verse 1.
Inasema hivi.
Ndiyo.
After the Sabbath, after the Sabbath,
Baada baada ya Sabato, after the Sabbath. Ndiyo.
A Sunday morning was dawning.
Mpe kipaza sauti. Tukitoka Sabbath, after Sabbath nenda kulingana na hiyo andiko.
Amesema Sunday morning.
Kwa hivyo tukitoka Sabbath nenda Sunday. Tuko pamoja eh? Kama unataka rudie ndio uelewe.
Amesema nimesikia.
Umesikia eh?
Eh.
Kwa hivyo Sabbath ni siku iliyo kabla ya
Sabbath. Sunday.
Sunday. Kwa hivyo Sunday si
Sabbath.
Si Sabbath. Kwa hivyo Sabbath ni siku iliyo kabla ya Sunday. Maana tunaambiwa after Sabbath a Sunday morning was dawning. Kwa hivyo tukitoka Sabbath naenda Sunday. Nikupe andiko lingine.
Kabla hujauliza hapo, kabla hujanipatia andiko. Kuna uzuri gani kuchagua Sabbath siku iwe siku?
Si kuchagua, ni Mungu alisema. Mpe kipaza sauti huyu. Hakuna mahali sisi tunachagua ile ambayo Mungu aliweka kama Sabbath, hii ndio tunachukua hiyo. Sisi hatujapewa nafasi ya kuchagua yetu, ile Mungu aliweka hiyo yetu. Kwani nikupe mfano? Nipe Luka 4:16.
Inasema Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Ndiyo. hapo Ndiyo.
Na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, Akaingia katika sinagogi.
Ati Ati Twende. Huyu siangojea aulize swali lake, maana anachanganya huyu ili asielewe. Wewe ngojea uulize swali yako, kaa kando tafadhali. Wewe tutakupea nafasi uulize swali lako. Utauliza swali lako, usichanganye huyu. Huyu tunataka elewe kweli. Kama hutaki kuelewa, wacha elewe. Ampe kipaza sauti. Rudia Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Yesu huyo Ndiyo.
Na siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato Mpe kipaza sauti. Sasa nakuuliza swali.
Ndio.
Yesu alienda katika sinagogi siku gani?
Siku ya Sabato.
Alijua Sabato siku gani? Ama alichagua siku yote akasema ndio Sabato? Alijua Sabato siku gani ndio aende nini kwenye ibada siku ya Sabato?
Alijua.
Basi. Kwa hivyo siku ya Sabato ilikuwepo na Yesu alijua, ndio maana alienda ibada siku ya Sabato. Kwa hivyo hakuchagua lake.
Sawa, lakini swali langu Ndio,
Sasa kuna swali ambalo umeuliza la muhimu eh? Ukauliza hivi kuna faida gani? Si ndivyo umeuliza? Kutunza Sabato ina faida gani? Mpe huyu. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza. Tuko pamoja eh? Tunaangalia faida ya kutunza Ya Sabato.
Sabato.
Faida ya kwanza ni hii. Msomaji?
Naam.
Nipe kitabu cha Kutoka, nipe kitabu cha Isaya kwanza, alafu urudi kitabu cha Kutoka. 58 soma 13.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Twende.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Kumbe hiyo Sabato ni siku ya utakatifu Nipe habari.
wa Mungu.
Inasema Sabato siku ya furaha na siku ya takatifu ya Bwana yenye heshima kabisa.
Ukiita siku ya furaha, ndiyo, kumbe ni takatifu na ni ya Bwana ya kuheshimiwa.
Naam. Kabisa.
Nipe habari.
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe kabisa.
Kumbe hiyo siku inafaa kutukuzwa. Tuachane na njia zetu.
Njia zetu, wala kuyatafuta kupendezao,
Nipe habari. Usitafute yale ambayo anakupendeza wewe, ndiyo.
wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Kumbe ukifanya hivyo utajifurahisha Hiyo ni faida ya kwanza, utajifurahisha katika Bwana.
Katika Bwana.
Ndiyo.
Inasema hivi, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka,
Malizia. Nitakupandisha mahali palipoinuka. Ndiyo.
nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako,
Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako. Kwa hivyo tutarithi yale ambayo ameahidiwa Yakobo. Endelea.
Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Tulia, mpe kipaza sauti. Kwa hivyo faida ya kwanza ni ya kwamba tutajifurahisha katika Bwana. Jambo la pili, tutarithi urithi ambayo Yakobo aliahidiwa. Ya tatu, Bwana atatupandisha mahali palipoinuka, atatupandisha mahali palipoinuka na huko ni mbinguni. Sasa hiyo ni faida. Umeona hizo faida? Haya, faida nyingine, mpe kipaza sauti usikie. Nipe kitabu cha Kutoka 31 soma 15.
Kutoka 31 15.
15. Ndiyo.
Inasema hivi.
Safi.
Kazi itafanywa siku sita,
Mungu anasema kazi itafanywa siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, Takatifu kwa Bwana.
Nipe habari. Ni takatifu kwa Bwana.
Kila
Ngoja kidogo. Wewe unaweza chagua yako ifanye takatifu ama Bwana amefanya yake ikuwe takatifu?
Ni Bwana ameifanya yake.
Endelea.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Ndiyo, Wale ambao watakosa kutunza Sabato watafanya nini?
Watauawa.
Mpe kipaza sauti. Wale ambao watakataa kutunza Sabato watafanya nini?
Watauawa.
Na wale ambao watatunza na wakiwa wamekubaliana na amri zingine zote za Mungu na imani ya Yesu, je, watauawa?
Hapana.
Hawatauawa, itakuwa ni faida kwao. Hawatauawa, watapata uzima milele.
Milele.
Uzima milele. Kwa hiyo ni faida nyingine ya kwamba watauawa, watapata uzima milele. Umeona hiyo? Kwa hiyo wale ambao wanakataa Sabato watakuwa na hasara, hasara, watakuwa na hasara kubwa. Umeshika hiyo?
Nashika hiyo.
Ah, naam.
Nina swali.
Swali.
Hizo siku mwenye aliandika Biblia. Kuna siku walipanga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Sunday.
Haikupangwa hivyo.
Na mbona mmeiweka Sunday, mnaiweka morning, Sunday morning?
Mpe kidogo.
Kwa Biblia sijaona kama waandika Sunday morning.
Si hiyo ni Biblia tumesoma ama tumesoma nini?
Sunday morning.
Si umpatie kipaza sauti arudie. Kwanza msomee hii ya Kiswahili pia. Msomee hata hii ya Kiswahili. Sio ni Biblia, hebu mpatie angalie. Fungulie juu. Ama uende ulete muma malera. Fungua hivi, urudisha hivi.
Ama
Hata ya Kiswahili, fanya hivi mtumishi muonyeshe. Hiyo ya Kiswahili mtumishi hii. Si huku nyuma ya cover nataka aone imeandikwa aje juu. Imeandikwaje?
Biblia habari njema.
Si imeandikwa Biblia? Sio ni Biblia? Kwa hivyo tunasoma Biblia, tusome vitu vyetu. Haya, mwambie asome ndani, asome mtumishi.
Inasema Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Mathayo 28:1. Baada ya Sabato, Kwa hivyo tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
Ya Jumapili.
Inapambazuka Jumapili. Kipaza sauti. Kwa hiyo tunasoma Biblia. Hatusome vitabu vyetu vya hadithi. Tunasoma Biblia. Wewe nikuulize swali.
Ndio.
Unajua Yesu alikufa lini? Yesu alikufa lini? Unajua? Haujui?
Sijui.
Na ni Mkristo anaenda kanisani? Hii ni hatari. Unajua Yesu alifufuka lini? Unajua? Yesu alifufuka lini unajua?
Alifufuka baada ya siku tatu.
Lini? Sasa hii ndio balaa ya Wakristo. Wanadai kwamba wanaamini Biblia na hiyo Biblia hata wafuati. Haya, uko na swali lingine? Haya. Nani mwingine ako na swali? Kwa kwanza mrudishe kipaza sauti kidogo kabla hajatoka. Kipaza sauti ni chako. Wewe sasa uko tayari kutunza Sabato ya Mungu?
Ndio.
Haya, barikiwa. Sasa maana uko tayari, unaona huyu kiongozi huyu. Huyu hapo hapo. Huyo Jatel.
Sasa
Uongee naye vizuri, kesho tutakuwa ibada kuanzia asubuhi.
usikauke mdomo, ulikuwa na haraka.
Haya, mpe kipaza sauti. Haya, karibu, jina lako?
George Abwajo.
Eh?
George Abwajo.
George.
George Abwajo.
Oh. Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Unaenda kanisani eh?
Yeah.
Mpe kipaza sauti. Haya, msomaji.
Naam.
Nipe kwenye kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 4.
35 Mstari wake ni wa 4.
4. Barikiwa.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema na wakampa Yakobo miungu migeni yote, iliyokuwa mikononi mwao.
Miungu migeni yote Ndiyo.
Na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Kumbe pete za masikio na vitu ambazo watu wanavalia mikono Haya, hiyo ilikuwa ni salamu tu.
ni miungu, ni miungu.
Haya, sasa uliza swali lako. Pastor hawezi kukusomea hiyo.
Sasa hiyo pastor hawezi kusomea.
Pastor wako hawezi kukusomea hiyo. Haya, uliza swali.
Swali langu linakuja hivi.
Naam.
Mimi ni Mkristo.
Naam.
Naenda kanisani.
Ndiyo.
Ambapo kanisa yangu ni Legio Maria.
Legio Maria?
Yeah.
Naam.
Wewe kanisa yako ni gani?
Mimi?
Yeah.
Mimi kanisa langu ni gani?
Kanisa lako.
Oh. Kanisa langu mpe kipaza sauti.
Wewe ndio nimekuuliza, sijauliza.
Si mimi nataka kujibu na Biblia.
Nimekuuliza wewe nijibu tu hapo.
Unataka nijibu na nini? Mimi najibingi na Biblia. Unajua? Hebu toa hiyo Legio Maria hapo. Mimi nataka unitolee hiyo andiko la Legio Maria kwa kitabu cha Marko.
Unasikia pastor? Nimekuambia kanisa langu ni Legio Maria. Nimekuuliza yako ni kanisa gani?
Ampe kipaza sauti, mimi nakujibu. Nakujibu langu. Ufunuo 14:12.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Hapa ni penye subira watakatifu.
Ndiyo.
Hawashikao amri za Mungu.
Wanashika amri za Mungu Hiyo ndio kanisa langu.
na imani ya Yesu.
Yako ni imani ya Yesu? Ndio kanisa lako.
Kanisa langu linashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo nikipata kanisa lolote hata liitwe jina gani na ishiki amri za Mungu na imani ya Yesu, hilo kanisa ni la uongo. Sasa hivyo kanisa ambalo mimi naenda si langu, lile la Mungu. Wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Haya, mpe kipaza sauti kwanza nikuonyeshe kitu. Mpe huyu nikuonyeshe, kuna kitu nataka kuonyesha. Soma hiyo
Marko 5:9.
Na usikize kwa makini. Marko 5:9. Nataka nikuonyeshe jina Legio Maria walitoa wapi?
Amesema ni Legio Maria.
Soma.
5:9 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema.
Barikiwa.
Inasema hivi mwalimu.
Naam.
Inasema kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu.
Akamwambia ewe pepo mchafu.
Mtoke mtu huyo.
Akamwambia Yesu akamwambia pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Akamuuliza
huyu, akamuuliza Sasa Yesu akamuuliza yule pepo, akamuuliza jina lako nani?
jina lako nani? Akamjibu Jina langu ni Legio.
aje? Kwa hivyo Legio ni jina ambalo linatokana na mapepo ambayo alisema anaitwa hii.
Wacha kunikanganya kidogo.
Sikukanganyi.
Usinikanganye tafadhali.
Sichukue hiyo Biblia usome.
Usinikanganye, tulia. Nimekuambia kanisa langu ni Legio Maria, ambapo hata ule alitolewa pale, kanisa lake ni Legio Maria. Si aliulizwa pale, jina lako ni nani? Akasema ni Legio Maria.
Hiyo ni pepo.
Mi pia naye nashiriki kwa kanisa la Legio Maria.
Hiyo la pepo.
Sasa nakuuliza, kanisa ni nini?
Kanisa ni nini? Mpe kipaza sauti. Matendo ya Mitume 11:26.
Inasema hivi.
Ndiyo.
11:26.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata alipokwisha kumuona, Akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Ndiyo.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Kwa hiyo kanisa ni Wakakusanyika pamoja Twende.
kusanyiko. na kanisa. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wa Kristo wanapokusanyika kama kanisa, wanapokusanyika watu ambao ni wanafunzi wa Yesu ambao ni Wakristo wakikusanyika wanaitwaje?
Kanisa.
Wanaitwa kanisa. Kwa hivyo kanisa ni kusanyiko la wanafunzi wa Yesu ambao pia waliitwa Wakristo. Wanafunzi wa Yesu tutawajuaje? 8:30 hadi 31 kitabu cha Yohana.
Hii kitabu ni kile cha Yohana.
Na usikize kwa makini Biblia. Kwa hiyo wale ambao wamekusanyika kusanyiko, Yesu alisema walipo wangapi?
Wawili watatu wamekusanyika pamoja langu, nipo hapo katikati yao.
au kwa jina mimi Na tumeambiwa wale ambao wanakusanyika Kama wanafunzi wa Yesu wakikusanyika wanaitwaje?
Kanisa.
Hawa wanafunzi wa Yesu wanajulikanaje? 8:30 hadi 31 Yohana.
Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini, maana wengi walimwamini. Ndiyo.
ninyi mkikaa katika neno langu,
Ninyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru.
nipe habari, nayo mpe kipaza sauti. Kwa hivyo kanisa ni kusanyiko la wanafunzi wa Yesu, na wanapokusanyika wanafunzi wa Yesu ni wale ambao wamemwamini Yesu na wanakaa katika neno lake, si wale ambao wanaenda kinyume na neno lake. Umeelewa hiyo?
Kesho nimeelewa hiyo.
Kidogo umeelewa kwanza hiyo? Haya, so kesho
Kesho ni siku yako ya
si yangu, ndio hiyo. Kidogo si yangu hiyo. Usiseme ni yangu, mpe kipaza sauti nikuonyeshe si yangu.
Wacha nimalize.
Uliza.
Kesho ni siku yako ya kwenda kanisani.
Si ndio nakosoa hiyo? Si yangu ya kwenda, si siku yangu ya kwenda kanisani.
Tulia nimalize. Ni yenu kwenda kanisani.
Si yetu. Mpe kipaza sauti usikie. Mimi nataka kukosoa na maandiko.
Bwana unanikanganya bwana.
Usiseme ni yangu na usiseme ni yetu. Yetu tukiwa na nani? Msomaji?
No.
Sabato ni ya nani? Ni yangu?
Hapana.
Ni yetu?
Hapana.
Ni ya nani? Marko 2:28.
Kitabu ni kile cha Marko
Nani mwenye sabato? Nani ndiye mwenye sabato? Soma andiko.
2:28.
Ndiyo.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu Kwa hivyo sabato ni ya nani?
Ni ya Yesu.
Sasa na huyu anataka ikuwe ya nani?
Yako.
Yako weka nayo, lakini ya Yesu ipo. Ampe kipaza sauti. Kwa hivyo kesho ni sabato ya Bwana ambaye ni Yesu.
We. Kesho ni siku ya Yesu, si ndio?
Naam.
Ambapo vile wewe umefunzwa,
Si vile nimefunzwa, vile Biblia inasema.
vile Biblia inasema, na Biblia imekufunza, si ndio?
Naam. Imenifunza.
Mi pia naye najua Sunday ni siku yako ya kwenda kanisa, siku yangu ya kwenda kanisani, siku yangu ya kwenda kanisani.
Andiko yako. Naam.
Swali ni mmekuwa mnaongea mkisema kanisa hii anakosa hii, kanisa hii anakosa hii.
Naam.
Nakuja kwako ndio unibadilishe niwe kama wewe,
Ndio. Naam.
mpaka unielekeze mahali unapatikana,
Okay.
ndio nibadilishe nijue ile Sunday si siku ya Sabato, mpaka we mwenyewe unielekeze nifuate wapi.
Naam. Naam. Oh, sawa. Kwanza kidogo tu.
Sijamaliza, unanikanganya tafadhali.
Oh. Nilikuwa nataka kujibu hiyo yenye umesema hivyo.
Sijamaliza,
Haya, endelea.
sijamaliza, wacha nimalize.
Naam.
Hapa naye mmekuja kwa mafunzo ama sivyo?
Kabisa tumekuja kufunza watu.
Mmekuja kufunza watu, na mmekuja kufunza watu pia, naye mmekuja kuokoa watu kabisa,
Kabisa. Naam. Sisi tunaokoa, sisi tunawafundisha watu waokolewe. Sisi hatuokoi.
watu waokolewe. Mi naye nimezaliwa katika Legio Maria, nimezaliwa hapo katika Legio Maria.
Umezaliwa hapo? Naam. Ndiyo.
Utaniconvince vipi kuniambia Sunday si siku ya kanisani, na we naye utaki kuniambia mahali unapatikana?
Naam. Oh.
Unaniambia kanisa lako, we una kanisa,
Sijakwambia hivyo, usidanganye, usishuhudie.
wewe una kanisa.
Usishuhudie uongo. Umesikia nikisema sina kanisa? Si umeniuliza kanisa langu nikakuonyesha kwa andiko.
Nimekuuliza kanisa ni nini?
Nikakwambia ni kusanyiko.
Ukanielekeza kusanyiko.
Kwa hivyo wale ambao wanakusanyika wawili au watatu kwa jina la Yesu, Yesu anasema niko katikati yao. Kwa hivyo wakipatikana kidogo tu, wakipatikana hapa Uriri watu ambao wako tayari kutii amri za Mungu, wako tayari kuwa na imani ya Yesu, wako tayari kutunza Sabato, wako tayari kumwamini Yesu, wako tayari kushika Sabato, hao wanapokusanyika, hiyo ni kanisa la nani?
Aya, wewe La Mungu.
Hata kama ni wangapi?
Wawili.
Hata kama ni wangapi? Watatu. Kwa hivyo wale ambao watapatikana, tutaelekeza ni wapi tutakuwa tunafanyia ibada. Kwa hivyo kama unataka kujua ni wapi tutafanyia ibada, sema unataka hivyo.
Yeah. Unapatikana wapi? Mahali unafanya ibada.
Asante, barikiwa. Hiyo ndio swali nzuri. Ungeuliza hivyo direct tu. Lakini usiseme ati ukuzaliwa kwako na wazazi, Yesu alikuja kutuokoa tutokane na mienendo na tabia za wazazi wetu. Tulijipata kwayo. Mpa hiki kipaza sauti usikie, alafu nikuelekeze wapi tunakusanyika. Ramongi. Ako wapi yule mzee? Ni wewe utasema ama ni mzee?
Mtumishi Ramongi ama mzee mmoja wenu akuja aseme wapi tutapatikana kesho. Karibu, karibu mtumishi, soma andiko. Atakuja kabla usome.
Matendo.
Sasa nilikuwa nataka kumwambia huyu hivi, nipe Petro wa kwanza 1 soma 18.
Hii Petro wa kwanza 1:18.
Nipe habari.
Inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu,
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Si kwa fedha au dhahabu,
mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa.
mutoke kwa mwenendo wenu usiofaa.
Anajua hii andiko linaingia hapa sasa, hii confuse.
Haya, sawa. Hata tumpea nafasi ulize swali.
Atakuja hapa tu.
Aendelea.
Inasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mtoke Ndiyo. Tumekombolewa si kwa vitu vyenye kuharibika, Ndiyo.
ni kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa,
Ili tutoke katika mwenendo wetu usiofaa Ati
mlioupokea kwa baba zenu, mlioupokea kwa baba zenu.
Kwa hivyo leo watu ambao wanaenda kanisa Jumapili walipokea kwa maana walizaliwa wakajipata hapo.
baba zao, hapo
Si kwamba ni Mungu alikuambia uende huko, unaenda huko maana ulipata wazazi wakienda huko. Kwa hivyo Yesu anakukomboa utoke huko.
17:30 Matendo.
Haya, soma.
Inasema hivi: Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ndiyo. Zamani za kutojua, Ndiyo. Hata huyu anahitaji kutubu, hakuwa anajua. Haya, tunataka kuelekeza wapi tunafanya ibada kuanzia asubuhi kesho, kuanzia asubuhi. Sabato imeshaingia, wakati jua lilitua, sabato iliingia, kuanzia asubuhi tutakuwa kwenye ibada. Ramongi, njoo tuambie wapi ibada itafanyika. Utamuuliza In fact ni yeye atamalizia.
Asante.
Yeye atamalizia.
Kesho tuko pale Stella. Ino Stella Karunga. Nge Karunga. Bathe kanyo, Karunga wa kanyo. Wachokore kanyo. Jo udo nagi. Aya, we otieki kasta donji e dho nagi donge. Aya, erokamano.
Haya. In fact ni Ramongi ndiye nitapatia kipaza sauti amalizie kwa wale ambao kuna swali kwake. Sawa rafiki? Haya, karibu.
Sawa, nimekusikia, nimekuelewa.
Naam.
Lakini nina ombi moja tu.
Ombi.
Ni ombi moja tu. Naomba.
Naam.
Wakati umekuja kwa mafunzo, umekuja kuelekeza watu, kufunza watu.
Naam. Kabisa. Naam.
Na wakati unafunza watu, naomba msije hapa mwanze kupiga kanisa lingine.
Naam. Atupigi. Umeona tukichukua kidogo, kidogo tu.
Nyinyi mkuje.
Umeona tukichukua kiboko tumepiga mtu?
Tulia nimalize.
Kidogo. Usituwekelee. Umesema tusipige kanisa. Wewe umeona tumeshika kiboko tunapiga? Jibu tu.
Hamna.
Sasa usitushuhudie uongo. Sasa mpe kipaza sauti huyu nikuonyeshe kwa nini tunataja makosa ya makanisa. Mpe huyu.
Wacha nimalize.
Unajua umetuwekelea uongo, umesema tunapiga makanisa. Sasa umeona tumepiga kanisa gani?
Umepinga kanisa.
Kupinga.
Yeah.
Kupinga.
Ngoja nimalize. Unajua unanikanganya.
Kidogo tu.
Tafadhali.
Mimi nataka unielewe. Umesema tusipinge kanisa.
Yeah.
Kanisa likiwa ni la kweli, linaweza pingika? Jibu.
Tulia nimalize.
Jibu kwanza hiyo. Mimi nataka kumalizana hiyo hoja ya kwanza. Kanisa likiwa ni la kweli, unaweza kulipinga na maandiko?
Hauwezi.
Kanisa likiwa ni la uongo, ukisoma maandiko watu waone hilo uone hilo kanisa limeenda kinyume na maandiko, utaona ni kama linafanya nini? Linapingwa, si ndio? Si ni ukweli? Jibu, si ni ukweli? Maiki uko nayo inaongea.
Nakusikia.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Kwa hivyo tuache kusoma maandiko ama tusome?
Endelea na maandiko.
Oh, sawa. Haya, endelea basi. Endelea na hoja yako.
Unajua hata umenipoteza kabisa.
Sijakupoteza.
Umenipoteza.
Kanisa lilikuwa limekosea, lazima likanywe na kuonywa na maandiko. Hebu kwanza mpe kipaza sauti nikuonyeshe ni ukweli. Mpe huyu. Msomaji, naomba unipatie Timotheo wa pili 4 mstari wa pili. Asikiza rafiki, wachana na huyu. Kama uko na swali utaingia hapo. Wacha tumalize na yeye ndio uingie.
Leo ni maswali tu. Haya.
Timotheo wa pili 4:2.
Ndiyo.
Lihubiri neno.
Maandiko yanasema lihubiri neno.
Uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Na tunafaa kuhubiri wakati wote, unaofaa na Ndio maana tuko hapa kila siku, na tukitoka hapa tunaenda mahali Hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio chakula yetu ya kila siku.
usiofaa. pengine.
Endelea.
Karipia.
Kwanza tunaambiwa tukaripie, kukaripia.
Kemea.
Ati Kwa hivyo tukihubiri tunahitaji tunahitaji kukemea, na tutakemea makanisa, tutakemea watu.
kemea. kukemea,
Soma andiko.
Na kuonya kwa uvumilivu wote.
Na tunafaa kuwaonya watu, tutawakemea na kuwaonya. Endelea.
Na mafundisho.
Na tutawafundisha. Ndio maana hapa tufundishi peke yake, tunafundisha, tunaonya na tunakemea.
Tunakemea.
Malizia.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Leo wamekataa Endelea.
kabisa. Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Leo watu wanafuata nia zao Tuende.
kabisa. Watajipatia walimu makundi makundi.
Leo kuna makundi mengi katika eneo hili Na hiyo makundi kuna walimu Tuende.
kabisa. kabisa. Kwa kuwa na masikio ya utafiti, na watajiepusha usisikie aliye kweli.
nao Leo watu wamejiepusha, hataki kusikia ukweli Sasa unasema tufanye nini?
kabisa.
Si Yesu anatuambia tuwaonye na tuwakanye.
Hapo hapo 16.
Malizia.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu Kila andiko kutoka Mwanzo hadi Ufunuo linafaa kwa kufundisha watu Ati Ati Ndiyo.
lafaa kwa mafundisho. na kwa kuonya watu. na kwa kuonya watu. na kwa kuonya watu. Makosa yao.
Kumbe tunafaa kuonya watu makosa yao. Sasa ni wewe tutafuata ama ni Mungu ama ni Yesu? Haya, nani mwingine ama hujamaliza?
Niulize ya mwisho.
Ya mwisho. Swali la mwisho. Ampendane tu. Msikuwe na ubinafsi. Haya, karibu.
Hapa
Msisukumane, si ni kiti tu. Mpendane. Haya, karibu.
Hapa mmesema siku ya kanisa ni Sabato.
Ni Sabato. Na sisi tunasema ni Biblia inasema.
Ambapo hiyo siku Hiyo siku ni ule amefuata amri za Mungu na naamini Mungu. Ndio siku yake ya Sabato.
Ndio siku ya Bwana ya Sabato anafaa Kuitunza yeye.
Sabato. Nakuuliza.
Naam.
Crusade inakubalika?
Siku gani?
Siku yote.
O crusade? Crusade. Kile kinakubalika ni hiki, mpe kipa sauti. Si mpe kipa, mimi sijaona jina ya crusade kwa Biblia. Sasa siwezi kusema crusade inakubalika. Mimi nataka kutoa andiko.
Unaona hata hapa saa hizi. Hapa hata hapa tuko hapa. Unatufunza neno la Mungu. Si ndio?
Naam.
Inamaanisha siku ya leo ni siku ya Sabato.
Leo? Si leo ni Sabato. Sabato ilianza jioni jua lilipotua.
Na jana?
Kuhubiri, mpe kipaza sauti huyu.
Jibu tu.
Kidogo mimi najibu maswali yangu, nikiulizwa najibu na Biblia. Sasa unataka nijibu na mdomo? Tusikue wale wachungaji ambao akiuliza swali anajibu vile anataka kwa maneno yake na kwa akili zake. Hebu kwanza nipe Mithali 3:5. Tunakatazwa akili zetu bwana.
Inasema hivi.
Twende.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Ndiyo.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Kidogo. Si ukiwa na swali utaketi hapo uulize. Ama kama winji anataka ujibu uende umuulize. Sasa sikiza kwa makini. Rudia andiko.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Ndiyo.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Sasa wewe unataka tutegemee akili zetu? Tunategemea Bwana kwa maandiko yake. Sasa msomaji.
Naam.
Je, tuhubiri Sabato peke yake ama tuhubiri siku gani? Nipe andiko kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, na hata kusikiza, kama angesikiza angeuliza hivyo. Hii inasoma 2.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema Timotheo wa pili
4 soma 2.
Inasema Lihubiri neno.
barikiwa. Lihubiri neno. Hapa tuko tunafanya nini?
Tunahubiri neno.
Twende.
Uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Tunafaa kuwa tayari wakati wowote, wakati unaofaa na wakati Mpe kipaza sauti.
wakati wowote, usiokufaa.
Si hata Yesu alikuwa anahubiri kila siku?
Yesu Alikuwa anahubiri kila siku.
Kweli ama uongo? Hata sisi tunahubiri kila siku, ndio maana unatuona hapa kila siku tunakuja kuhubiri. Tukitoka hapa tunaenda mahali pengine hivyo. Na maandiko anasema tukikataliwa mji mmoja tunaacha tumetwanga vumbi tunaenda mahali pengine. Lakini tukikaribishwa tunaacha baraka hapo.
Sasa, Kulingana na maandiko limesomwa hapa.
Naam.
Mungu, niseme aje? Mungu naye kuhubiri neno la Mungu ni wakati wowote. Hakuna siku yake.
Hakuna siku ya kuhubiri.
Na hakuna mwisho wake.
Hakuna mwisho wa kuhubiri. Mwisho wa kuhubiri upo. Mpe huyu. Mwisho upo wakati kazi itakamilika.
Yesu amesema tufanye kazi kungali mchana, usiku waja asipoweza kufanya mtu kazi. Kwa hivyo kuna kipindi ambacho hii kazi ya kuhubiri itakatizwa mara moja, na wale ambao watakuwa wameamini na kazi imefungwa ya kuhubiri wataishia kuangamia na watakuwa na nafasi ya kutubu na kubadilika. La saa hii wakati tunasikia injili ndio wakati wa kuamini, lakini kuna wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa hivi pa, alafu usikie mapigo zake saba inamwagika duniani. Wakati mapigo saba inamwagika hakuna kuhubiri tena. Hiyo mambo ya kuhubiri imeisha, ni Yesu anarudi.
Sasa nakuuliza hivi.
Uliza.
Sasa ni wiki moja huwa mnahubiri hapa, si ndio?
Ni wiki moja tumehubiri hapa. Hata tunaweza hubiri hapa mwezi.
Ni wiki moja. Hata mwezi. Wakati mnahubiri hapa, mnatangaza neno la Mungu.
Naam. Naam.
Na hiyo siku zote isipokuwa siku ya kesho, hizo siku zingine ni siku ya Sabato.
Si kidogo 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 tu.
Sababu pale
Unajua unaniuliza swali ambalo labda hujanielewa mpaka saa hii.
tulia nikuelekeze, utanielekeza.
Ehe. Naam.
Pale mmesema siku ya Sabato ni siku ya kuhubiri neno la Mungu na kuamini kwake, si ndio?
Ehe. Ndio kipaza sauti. Mpe Biblia ijibu. Msomaji, Walawi 23:3. Umeanza kutoroka. Asoma hiyo Walawi 23:3.
Huyu ndiye amemtoa.
Asoma.
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Ndiyo. Mungu anasema tufanye kazi siku ndiyo.
sita, lakini siku ya saba
Ikifika siku ya saba ni sabato ya kupumzika kabisa.
ni sabato kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu,
Tunafaa kukusanyika.
kusanyiko takatifu.
Si haya, soma Kiingereza. Soma Kiingereza. Soma hata hiyo Good News. Fungua Leviticus 23 verse 3. Changamka msomaji, maana Wajaluo wanajua Kiingereza vizuri.
Inasema hivi, you have 6 days in which to do your work.
Nipe habari. You have 6 days in which to do your Ndio.
Your work. But remember that the seventh day,
But remember that the seventh day,
the Sabbath is a day of rest.
That seventh day is Sabbath and is a day of Ndio.
Of rest. On that day do not work,
On that day do not work,
but gather for worship.
At gather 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 Kwa hivyo siku ya kugather for worship on which day?
For worship. For worship. For worship. On Sabbath. The Sabbath belongs to the Lord.
At the Sabbath belongs to the Not to Mutesia, not to these people.
To the Lord.
Sabato ni ya Bwana. It belongs to the Lord. And on that day we are not to do our work. We are to gather for worship.
Worship.
But preaching, we are to preach all the days, every day. We can preach any day we wish to preach. Kama vile tuko hapa tunahubiri. Yesu alikuwa anahubiri kila siku. Lakini ilipofika Sabato alikuwa anafanya nini? Ile 16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na ndiyo Tulia. Kwa hivyo Yesu siku zote alikuwa anahubiri hata kwa barabara, kila mahali, lakini anapofika siku ya Sabato anaingia wapi?
Kwenye sinagogi.
Mpe kipaza sauti huyu. Karibu rafiki, ujambo?
Asante, jambo.
Oh, jina?
Ochieng Saitoti.
Karibu.
Mimi nina swali mawili tu.
Maswali mawili.
Moja nitauliza kwa Kijaluo.
Naam.
Sasa naanza na hii ya Kiswahili.
Okay.
Kwa Biblia tunaambiwa,
Naam.
mmekubaliwa kuhubiri katika kila lango, ambapo usipokaribishwa hapo ukemee na utape mguu na uwe
Naam. Kila lango.
Mm. Na si kwa kila, na si kwa kila si soko.
Kila lango. Kidogo. Umesema katika kila Andiko, toa andiko, kila lango.
Kila lango boma.
Toa hiyo.
Katika kila mji, ndio?
Muji.
Mji.
Hii tuko hapa ni muji. Jibu swali. Jibu swali. Hii tuko hapa, hii ni muji. Na hii muji inaitwaje?
Hii ni soko. Hii ni soko Uriri.
Na Uriri ni nini?
Si ni soko.
Eh?
Soko.
Soko kwa lugha nyingine ni nini? Ama ujui mji maana yake?
Chiro.
Eh?
Chiro Uriri.
Wewe hapa nitakwambia. Si soko ni chini.
Haya. Sasa Kidogo.
swali langu ni je? Kwa Biblia tunaambiwa mjihadhari na wahubiri ambao watakuja sokoni kando ya barabara kuita jina la Mungu. Je, hii mnalofanya ni ya ukweli? Na Biblia linakataa hiyo.
Andiko umesoma wapi inasema hivi?
Iko hapo kwa Biblia.
Atoa.
Nimesahau hiyo verse.
Sasa una kwanza ukikuja kuuliza swali. Tuko pamoja eh? Na unasema kuna andiko linasema jambo fulani. Unatoa kwanza hiyo andiko tunalisoma, tunaona kama inasema hivyo, alafu sasa ndio utupinge. Sasa toa andiko.
Ni tu sijui hiyo verse hizi, but nikikaa chini naweza kumbuka.
Aenda ukumbuke alafu ulete andiko, maana utakuwa unasingizia uongo maandiko. Hatutaki usingizie maandiko uongo. Ni kama vile watu ambao wanasema ati Daudi alicheza ngozi kararuka. Mwambie leta andiko Daudi alicheza ngozi kararuka. Ana ni porojo.
Swali la pili.
Hatutaki porojo hapa.
Swali la pili, Riggy G kuja hapa, hii utatafsiri. Hii nataka kuuliza kwa Kijaluo kabisa.
Naam.
Muma wacho maler niya. Chike mag Musa 315. Dhako madhi e dwe, dichuo mabuoch, nyathi ma kimirwa ok onego dhi e hekalu mar Nyasaye. Be umbe utambua mano? In ema penji.
Amesema
haya, mpe atafsiri.
Donge chike Musa.
Anauliza hivi, kaa hapo. Mwanamke mwenye hedhi. Kijana ambaye alizaliwa nje.
Ndio.
Yaani kijana katika uzinzi. Mwanaume ambaye mwenye Amekuwa toashi, amekastretiwa.
ni toashi.
Ati hawapasi kwenda hekalu la Mungu.
Ndio.
Nikamwambia Kijaluo atoe andiko. Lakini ni kama amesahau.
Ndio.
Ukauliza aje? Je, wewe mnawatambua wasiingie hekaluni?
Oh. Sasa uko na hiyo andiko?
Kitu najua ziko kwa katika hizo nini za Musa.
Wapi? Ampe kipaza sauti. Mimi nataka nikutolee. Angalia, angalia. Mimi nataka nikutolee watu wote ambao wanakubali ukweli. Mungu anawakubali. Natoa andiko. Lakini hiyo yako utakuja nayo. Sijui ni kesho ama lini, ama uende saa hii utafute ukuje nayo. Sasa msomaji, nipe Isaya 56, soma mstari wake wa soma wa 4.
56:4.
Kitabu cha Isaya.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Kwa maana Bwana anawaambia hivi matowashi.
Bwana anaambia hivi matowashi. Matowashi ni wale ambao wamekuwa castrated. Umeshika eh? Ndio anaitwa eunuchs. Asoma tusikie.
Wanaoshika sabato zangu.
Eunuchs ama matowashi ambao wanakubali kushika sabato za Mungu
na kuyachagua mambo yanipendezayo,
na wanachagua mambo yenye kumpendeza Mungu, na wanakubali kushika agano la Mungu.
na kulishika sana agano langu, Nitawapa hawa nyumbani mwangu,
nitawapa hawa nyumbani ndio,
mwangu, na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina.
Nitawapa hawa nyumbani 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 Sasa tuulize Biblia, nyumba ya Mungu ni gani?
nyumbani na nyumbani mwangu, nyumbani mwangu.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Lakini kikawia upate jinsi ujue jinsi wapasavyo watu katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
kuenenda Mpe kipaza sauti. Umeona matowashi wanakubalika kwenda kanisani? Umeona?
Naam.
Sasa hiyo yako enda ukuja nayo. Nani mwingine ako na swali? Tusiongee kwa maswali eh? Eh? Nani mwingine ako na swali? Kama uko na swali tusitoke hapa ukiwa na swali. Tusitoke hapa uanze kusema huu hao watu wanasema tuko hapa. Tuulize swali. Msomaji, Wanapojiandaa kuuliza maswali, mtumishi.
wako wapi? Naam.
Kwanza Kwanza soma Ufunuo 13:13. Changamka msomaji.
Ufunuo 13.
Wanapojadiliana ili uulize maswali, soma hii.
13:13 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema naye afanye ishara kubwa,
watafanya miujiza mikubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Leo maandiko yanasema ati watu watafanya miujiza mikubwa, hata
kufanya moto kushuka kutoka mbinguni,
hata wataitisha moto ushuke kutoka wapi?
Kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndiyo.
Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi.
Kumbe wale ambao wanakaa juu ya nchi watakoseshwa.
Watakoseshwa.
Ndiyo.
Kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kumbe miujiza ya kuitisha moto itakosesha Itakosesha watu ili wamwabudu Kwa hivyo kuna miujiza ambayo inafanywa ya kuitisha Leo umeisikia.
watu. mnyama. moto.
Unasikia watu wakisema chomeka moto, sema fire, sema moto, fire. Umesikia vitu kama hivyo? Ndio hizi.
Fire. Oh, fire. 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 Oh. That's glorious.
Unaona? Hao wanafanya miujiza ya kuitisha moto. Wanasema sema fire, fire, moto, fire. Receive fire, fire, moto, fire. Kwa hivyo wapendwa, miujiza kama hii ni ya uongo. Na akisema fire watu wanaanguka chini. Wanaanguka chini. Sasa tunauliza Biblia, mtumishi, nini kinaangusha watu makanisani? Kuna rafiki amekuja na swali. Kaa chini ulize swali. Nini kinaangusha watu makanisani? Ndio tunataka kuangalia nini? Hiyo extra power ni nini? Inatoka kwa Mungu ama inatoka kwa nani? Auliza swali kwanza.
Si swali, nimekumbuka Biblia. Yeremia 14:14.
Ampe kipaza sauti asome.
Umefikiria sana. Yeremia 14:14.
Ndiyo.
Maandiko matakatifu inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema, ndipo Bwana kaniambia, Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
aje? Ndiyo.
Mimi sikuwatuma.
Ampe kipaza sauti. Haya. Hoja yako ilikuwa ni gani kwa hiyo andiko?
Nataka Biblia ya Kijaluo nisome hiyo kitu. Imeandikwa vizuri.
Aha. Mpe kipaza sauti arudie na ateremke, hata tusome Kiingereza. Si Kiingereza unaelewa?
unaelewa? Ama Kiingereza.
Haya, fungua Kiingereza.
Ameshangaa haisemi hivi. Tayari sana. Kitabu ni kile cha Yeremia.
Ndio.
14:14.
Naam.
Inasema hivi.
Ndio.
Jeremiah 14.
14.
But the Lord replied, the prophets are telling lies in my name.
Prophets are telling lies in my name. Kwa hivyo leo kuna prophets who are telling lies in the name of the Lord. Endelea.
I did not send them.
I did not send them. Kwa hivyo leo kuna manabii ambao si Mungu aliwatuma. Endelea.
Nor did I give them any orders or speak one word to them.
Okay.
The vision they talk about have not come from me. Their predictions are worthless things that they have imagined. I, the Lord, tell you that what I am going to do to those prophets whom I did not send, but who speak in my
Sawa.
Who speak in my name and say what starvation will not strike this land.
Okay. So hoja yako iko wapi hapo? Those are prophets speaking the name of the Lord, but Lord did not send them. Na ndio hao tunawachambua. Ukitaka kuelewa, wa kwanza ni huyu anaitwa nani huyu? Huyu juzi amekuja Kenya, anaitwa nani?
Benny Hinn.
Benny Hinn. Huyu ni nabii wa uongo. Kwa nini nabii wa uongo? Msomaji. Kwa hivyo tukitaka kuelewa manabii wa uongo, tunaangalia tu maandiko. Kwa hivyo God did not send them. Si Mungu aliwatuma manabii wa uongo. Sasa tutawajuaje? Tunawajaribu. Yohana wa kwanza 4 soma 1.
Inasema, Wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni kila roho kwamba zimetoka na Mungu.
Tuende. Ndiyo.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Leo manabii wa uongo wako wapi?
Wako duniani.
Na wanasema fire, chomeka Wanasema Ndio hawa.
Chomeka moto. fire.
Fire.
Na akisema fire watu wanaanguka chini.
Wanaanguka chini.
Na ndio hawa. Ndio hawa. Wakiangusha kidogo tu.
Mtu akianguka wanarudi wanaanza kudarandara yeye, Wanaanza kushikashika yeye.
Kudaradara yeye.
Si unaona anashikashika mke wenyewe? Kwa maana amemwambia, amenguza yeye kaanguka, alafu akaanza kushikashika yeye. Kwa hivyo wachungaji wametafuta mbinu za kushikashika wake wenyewe na wasichana.
Wasichana.
Asoma andiko. Marko 9:17. Tunajaribu.
Inasema
nini kinaangusha watu makanisani? Ni roho wa Mungu. Huyu ni roho wa Mungu anaangusha watu. Huyu. Huyu ni roho wa Mungu anaangusha watu huyu. Huyu.
Are you ready? You want something? Take it.
Huyu ni roho wa Mungu. Yaani manabii wa uongo wanadai kufanya miujiza, wanaangusha watu makanisani. Huyu ni roho gani ana adabu anavunja viti? Ona. Huyo ni roho gani ana adabu anaangusha watu, anavunja vinja viti? Roho Mungu analeta hasara kwa kanisa ama anafaa kuleta faida? Analeta hasara. Msomaji?
Naam.
Sasa nini kinaangusha watu makanisani leo? Wacha tuangalie hata Owuor. Na kama wewe ni wa Owuor, angalia hapa. Kama unafuata nabii Owuor, ni nabii wa uongo, anaangusha watu makanisani. Na kama unafuata nabii Ezekiel, nataka nikuonyesha hata yeye aliangushwa. Aliangushwa. Nataka niweke. Angalia.
Now receive the Holy Spirit. Receive the baptism of the Holy Spirit.
Ona vile watu wanaanguka?
Kwanza hiyo siku walikufa wengi sana.
Nini kinawaangusha? Tuulize Biblia, si ndio?
Naam.
Lakini kabla tujauliza Biblia, wacha tuone Ezekiel akiangushwa, alafu niambie ni nabii wa ukweli. Mpaka anaangushwa. Extra power ni ya Mungu ama ni ya shetani? Msomaji?
Naam.
Marko, uko hapo?
Kabisa.
9:17.
Inasema, Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, Na kila mpagapo humbwaga chini.
barikiwa. Ndiyo. Ndiyo. Kumbe pepo ikiingia mtu anafanya nini?
Anaanguka chini.
Kumbe si roho wa Mungu?
Hapana. Ni pepo watu chini.
ndio inaangusha Angalia hii Pastor Ezekiel anawekwa chini. Kumbe ni mapepo inaangusha watu.
Kabisa.
Kumbe extra power ni ya
Ni mapepo.
Ya mapepo.
Fire! Fire!
Anasemaje?
Fire.
Oh. Na Mungu alitabiri manabii wa uongo wakitokea watafanya miujiza wakiita Fire.
Bwana. Fire.
Haya.
Fire!
Unaona mahali Pastor Ezekiel yuko amevaa white. Unamuona? Muangalie vizuri. Ndio huyo Pastor Ezekiel chini. Ndio huyo Pastor Ezekiel chini. Msomaji?
No.
Ndio maana Pastor Ng'ang'a akasema mimi si kama Pastor Ezekiel aliangushwa na Benny Hinn. Sasa mimi niko na nguvu kuliko Ni kama wanashindana.
Ezekiel.
Alafu akasema mimi nimeenda huko uzunguni nikaangusha wazungu vile walikuja kuangusha Wakenya, hata mimi nilienda
kuangusha.
Msomaji?
Naam.
Nini kinawaangusha? 9:20.
Inasema hivi, Wakamleta kwake, Hata alipomuona,
Kitabu cha Marko. Wakamleta kwa Yesu. Maandiko yanasema hata alipomuona,
mara yule pepo alimtia kifafa, akaanguka chini, akakaa akitokwa na povu.
naye Kumbe nini kinaangusha watu?
Ni pepo. Ni pepo.
Roho wa Mungu ameiangusha mtu. Kwa hivyo hao wachungaji kila wanarusha watu wanaanguka ni mapepo.
Ni mapepo.
Na watu ambao hawafai kuanguka ni watu watatu. Wa kwanza wa pili wa tatu Wa sadaka akianguka, sadaka inafanya nini?
cameraman, ni pastor, wa sadaka. Inapotea.
Pastor akianguka, mahubiri inaishia wapi?
Inaishia hapo.
Cameraman akianguka, mahubiri ya kurekodi kwa ajili ya kudanganya watu kwa TV itaishia wapi?
itaishia hapo. Itaishia hapo.
Lakini wewe kosa kuwa kati ya hao watu watatu, pastor atasemaje?
Uko na pepo mkubwa.
Unaona? Na kumbe hao wenye wanarushwa, hao wanaanguka ndio wanarushwa mapepo.
Mapepo wanaanguka.
inawaingia, Na watu wanaitishanga na tuimbo. Roho wa Mungu shuka,
Roho wa Mungu shuka,
Roho wa Mungu shuka. Na wanaruka kabisa. Ruka, ruka, Cheza, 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 cheza.
ruka.
Hallelujah.
May the Spirit of the Lord come down. Hey, anza kuongea na Mungu wako.
Anza kuongea na Anza kuongea na Mungu wako.
Ongelesha Mungu wako, ongelesha Mungu wako.
Wanaanza kusogeza viti.
Kila mtu analipuka. Horikaba.
Yes.
Omakatana mayantu.
Lintanana.
Zi, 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 zi.
Hiyo ni Zi, zi.
Oh, zi. Oh, kata giriberia, kata giriberia na wache mtu avocado.
Lintanana.
Maana uko na matunda mengi. Sasa angalia, hii ndizo vituko zimebaki makanisani. Watu wamekataa ukweli. Unaona? Alafu bado anasema tuko na roho wa Mungu. Si roho wa Mungu, hiyo ni pepo. Ukiona kanisa kwanza zinaongea na malugha zieleweki, hiyo ni mapepo inawashika. Wanaanza kuongea kwa lugha zieleweki, wanaanguka chini pu pu. Alafu pastor anajuanga hii ni mapepo. Watu wakimaliza kuanguka hivi, umeiona pastor akishika mwenye hajaanguka anamwambia toka pepo?
Hapana.
Wale wameanguka anawageukia hao, anaanza kusema toka pepo, Toka pepo.
Na ilikuwa roho.
Na walikuwa wanaitisha nini?
Roho.
Na akakosa kuja, pastor akarudi ni anawarushi, Walipoona roho ashuki kutoka mbinguni, pastor akaanza kuwarushi, Pokea, Pokea.
Anawarushia. Pokea. Pokea.
Nani anawarushia mapepo?
Pastor.
Na anasema ni Walipoingiwa na huyo roho anasema ni roho.
Ni roho.
Wakianguka anasema nini? Anashika mtu koo, Anashika mdomo, anashika, anafinya tumbo, anasema pepo toka, toka pepo, go into the pit of darkness and never come back again.
Pepo toka.
Kumbe ni mapepo. Roho wa Mungu ameiangusha mtu?
Hakuna.
2:2 Ezekieli.
Naye aliposema nami,
Tunalinganisha manabii wa uongo na maandiko. Tukiona ndio kinyume cha maandiko au ni manabii wa uongo. Ezekiel nabii wa uongo. Benny Hinn nabii wa uongo. Owuor nabii wa uongo. Hao manabii wanaangusha watu makanisani, hao ni manabii wa uongo. Kanisa kama hilo liko na mapepo. Toroka mbio kama ndege mpya
ama gari ya miraa.
Soma andiko.
Naye aliposema nami,
Maandiko nasema naye aliposema nami, ndiyo, Roho wa Mungu mapepo Roho wa Mungu mapepo Sasa angalia vile wengine nao wameingia katika mtego wa shetani.
roho ikaniingia, ikanisimamisha. ikamsimamisha, wanaanguka chini. inakusimamisha, inakuangusha chini.
Wachungaji wa uongo, manabii wa uongo wanafanya ya kuangusha watu Kumbe ni mapepo.
miujiza makanisani. Mapepo.
Hayo ni mapepo. Mimi nataka nikuonyeshe hayo ni mapepo. Sasa wacha nikuonyeshe mwingine hapa. Uniambie hanawa ni kurogwa, amerogwa ama ni nini? Angalia. Yaani kanisani wanafanya mpaka karateka. Angalia. Unashangaa walikuja kanisani.
Chunga wewe. Chunga. Chunga wewe, chunga.
Hao walikuja ibada masarakasi.
Sarakasi.
Yesu ameienda mahali kuna vituko kama hizi?
Hakuna.
Kuja. Kuja. Ngoja, achana. Atakupiga. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Utauliza, wacha tusikize.
Kujeni, kuja.
Kupiga
Nawapiga knockout in the name of
Unaona? Anasema anawapiga knockout in the name, pa, watu wanaanguka chini. Ukimuuliza atakwambia ni roho ya Mungu. Hiyo ni mapepo inaangusha watu. Roho ya Mungu haiangusha mtu. Roho ya Mungu akiingia, Matendo ya Mitume 2, soma 4 na 14.
Hata nilishangaa Goliathi wa Bungoma aliangushwa.
Goliathi aliangushwa na Kanyari.
Hapana, huyu.
Aliangushwa na huyu eh?
Ni Kanyari.
Ni Kanyari alimwangusha bwana. Na hata Kanyari akasema nimemwangusha.
Akasema nimpatie 8,000.
Na wanatapeliwa, angalia. Wacha, kwanza sikiza vile huwa anafanya. Wanakwambia utapokea makontainer kutoka China. Na mtu anasema I receive katika jina la Yesu. Pastor anasema utapokea gari.
I receive.
Lakini kidogo nataka nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe hao ni matapeli. Anakuambia utapokea gari, lakini akitaka gari Washiriki wanamchangia.
anachangiwa.
Lakini wakitaka gari, pokea kwa jina la Yesu.
Na jina la Yesu.
Kwa nini yeye asikuwa wa kwanza kupokea? Unadanganywa. Bado unaenda hiyo kanisa. Nani alikuwa na swali? Aketi hapa, ulize swali. Wacha kwanza nikuonyeshe kitu hapa.
Ya simu.
Ndio hiyo naeka.
Oh.
Barikiwa.
Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa kwa jina la Yesu. Come. Tingisha hiyo simu hivi.
Hiyo ni PE.
Kamata network.
Hiyo ni PE.
Yaani nafanyishwa PE kwa kanisa.
Na hapo juu kuna watu ambao kuna magari zao wamepaki huko nje. Na hapo kuna wasomi wamesoma lakini wanadanganywa na wana habari. Angalia.
Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena.
Hivyo ndio wanatishianga mtu. Ukitaka kujua ni ukweli ni kutishia, wanatishia watu. Wale wanajidai kufanya miujiza. Wakikuja akisema naponya kiwete, wanakujanga na kiwete wao. Wewe beba wako upeleke huko uone kama atarudi kama amepona. Na akikosa kupona atasema huna Wewe unaweza beba kiwete kutoka nyumbani bila imani upeleke kwa mhubiri.
hauna imani. Aende Kenya.
Hii imani ni mingi sana bwana. Ubebe kiwete kutoka nyumbani mpaka huko. Alafu uambie una imani. Hata hiyo kitendo peke yake ya kubeba hivi, Yesu angekuona umebeba hivyo angekuhurumia.
Aende Kenyatta.
Ukitaka kujua ni matapeli, mwambie aende ile hospitali kwa hapa kubwa. Hapa nini?
Ya viwete.
Hapa Migori. Aende hapo, aambie wagonjwa wote mumepona kwa jina la Yesu, endeni nyumbani. Ndio tumjue ni wa ukweli. Si huku kuna viwete?
Kabisa.
Niliona mwingine amesukumwa na nini hapa jana, akiteremshwa hivi. Aende aponye huyo wa kwanza ndio tumtambue. Wache kututisha. Mnatutisha, mnatuambia ati mtu amekufa alafu mmemfufua, alafu naenda wafuasi wake anaenda akisema kwa barabara, Mama Rosa amefufuka. Mama alipokufa ya ukweli alimfufua?
Hakuna.
Huyu anafaa kufungwa Kamiti maximum prison. We.
Tingisha tena. Tingisha. Haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000 kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi. Uko sawa?
NPE.
Haya, one. Wengine unachelewa kwa nini? Inua juu. Teremsha. Inua.
NPE.
Teremsha. Ni network, hiyo ni network ya pesa. Hiyo ni pesa. Wakati umeketi sinaingia.
Ai.
Ukitembea sinaingia.
Nani amepoteza?
Inua tena. Sema mwaka huu mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Zunguka kidogo hivi, zunguka hivi kidogo. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Ni mwaka wa mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network. Sema kwa jina la Yesu.
Wacha nikuonyeshe kitu. Hawa wanadanganyika na yeye tayari ameandika namba ya M-Pesa hapa chini. M-Pesa namba ameandika. Unaona? Yeye ameweka namba ya M-Pesa atumie pesa. Wewe utatumiwa na nani?
Nani amepoteza?
Na yako haijaandikwa hapo.
Nani amepoteza?
Wewe. Yaani wajinga ndio waliwao. Wanadanganyika na wana habari. Hebu mpe huyo ulize swali.
Alafu tunyamaze.
Wewe unasema tunyamaze watu wakidanganywa? Hatuwezi kunyamaza. Haya, mpe huyo ulize swali.
Okay, Bwana asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani?
Kwanza mimi naitwa William.
William, karibu. Naitwa Mutisia mimi. Joel Mutisia.
Asante.
Karibu.
Mimi niko na swali kuhusu swali langu la kwanza ni kwako ya kwamba je, unaamini kwa miujiza?
Kabisa, lakini si ya uongo. Mpe huyu. Soma Marko 16.
Marko 16:15.
Na usikize kwa makini, na usikize hoja yangu. Asoma maandiko.
Inasema Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, kabisa.
ndiyo. kama vile tumekuja hapa Ndiyo.
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Sasa tunafanya nini?
Tunahubiri.
Endelea.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Endelea.
Asiyeamini atahukumiwa.
Kwa hivyo hatua ya kwanza nini kinaanza?
Ni kuhubiriwa.
Ni kuhubiri, si ndio?
Naam.
Hatua ya pili?
Ni kuamini.
Hatua ya tatu?
Ni kubatizwa.
Mtu akiamini afanye nini?
Abatizwe.
Ndio maana watu ambao wataamini hapa tunafaa kufanya nini?
Kuwabatiza.
Endelea.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa, ndio.
Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio.
Zitafuatana na mchungaji ama na wale wenye kuamini.
Wale wenye kuamini.
Kwa hiyo wale ambao tumehubiria wakaamini, tukawabatiza, wao miujiza inafaa kufuatana na wao.
Na wao.
Umeshika hiyo?
Kwa hivyo kile kinaanza si miujiza. Kwa hivyo ukiona mhubiri yeyote ama nabii yeyote anaambia watu jione muone vile ninafanya miujiza, huyo ni nabii wa uongo kwanza. Wahubiri wa ukweli kazi yao ni kupeleka injili. Alafu tukiwa hapa tukiwa tunahubiri, mtu atokee aseme mimi niko na shida ya mapepo inanisumbua, tunafaa kumwombea mapepo itoke, na sisi tunaponya, Yesu anaponya. Kwa hivyo sifa sirudi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Lakini miujiza ya uongo tutaipima tuna Biblia. Tukijua hii ni ya uongo tunajitenga nayo. Ya kwanza tumeambiwa wale ambao watafanya miujiza ya uongo kwanza wataitisha moto. Wataanza kusema moto, moto. Umesikia hiyo andiko nimesoma?
Nimesikia.
Ya pili, roho ambazo wanatumia tunafaa kuzipima kama ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani. Roho wa Mungu katika Biblia ameiangusha mtu? Ni wewe nauliza. Roho wa Mungu ameiangusha mtu?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu ameiangusha mtu kwa Biblia?
Kwa Biblia sijaiona, lakini niliona Yesu kama akiponya watu. Nimesoma Yesu akiponya watu.
Yesu ameponya watu.
Lakini hiyo roho ilikuwa inatembea kwa watu na wengine walikuwa wanaanguka.
Roho ikiingia mtu anaanguka.
Roho ikiingia mtu ananena kwa ndimi ama anaweza fanya any other thing.
Lakini anaweza anguka. Ama uko na andiko Yesu alipea mtu roho akaanguka, uko nayo?
Hakuna.
Oh. Kwa hivyo leo tukiona wenye wanajidai kufanya miujiza wakiangusha watu kwa makanisa na wanasema ni roho anawarushia, tutasema huyu ni roho wa Mungu?
Hapana.
Tutasema ni nini?
Ni pepo.
Kwa hivyo tunawapima hivyo. Haya,
Swali lingine ni iko katika kitabu cha Mitume, Act of the Apostle.
Naam.
The Seven Sons of Sceva. I hope unawakumbuka.
Enda kwa swali lako.
Nilikuwa nataka kuuliza ya kwamba kwa wale ambao kwa yule wale vijana ambao walikuwa wanaponya kupitia jina la Yesu. Si nadhani ukitumia jina la Yesu kwa kuponya mtu fulani, kama umeamini, si inawezekana?
Inawezekana.
Na mbona wao Biblia inasema kwamba walipoita jina la Yesu wakiponya yule, Biblia inasema kwamba wao wakapigwa.
Wale walikuwa mikora, mpe kipaza sauti huyu.
Walikuwa wakora.
Ni kama vile wachungaji wa Jumapili leo wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini wamekataa Sabato ya Mungu.
Ya Mungu.
Wale walikuwa wakora, hawakuwa wamekubali kumwamini Yesu. Kwa hivyo ukidai unamwamini Yesu, lakini kwa matendo yako unadhihirisha umpendi Yesu na umwamini Yesu, miujiza yako itakuwa ni ya uongo.
Ya uongo.
Hata ukitaja Yesu, nipe Mathayo 24:4.
Hii kitabu ni cha Mathayo 24:24 inasema hivi.
24, soma kwanza 4.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni msidanganywe.
ndio. aje, Kwa nini?
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
alafu na Mpe kipaza sauti. Wengi watakuja kwa jina la nani?
La Yesu.
Na watadanganya?
Watadanganya watu.
Watadanganya wengi, si ndio?
Watadanganya wengi.
Mpe kipaza sauti usikie. Watafanya mbinu gani kudanganya? 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo, na manabii wa uongo.
ndio, Manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Watafanya miujiza mikubwa na maajabu.
Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo watadanganya, ikiwezekana Wakristo wadanganyike.
Wadanganyike.
Watatumia mbinu gani?
Isha maajabu, Naam.
miujiza na maajabu, si ndio? Mpe kipaza sauti. Kwa hivyo kutumia jina la Yesu haimaanishi ati lazima kuwa unafanya miujiza ya Mungu. Hata wenyewe wanafanya miujiza ya uongo wanatumia jina la nani?
La Yesu.
La Yesu.
So swali langu la mwisho.
La mwisho, naam.
Ningependa tu utuelekeze ya kwamba wewe kwa upande wako unaamini kwa unabii. Number 2, kiupande wako wewe ni nabii ama wewe ni mtumishi tu wa Mungu ambaye ameitwa?
Sawa.
Asante.
Ampe kipaza sauti. Mtumishi.
Naam.
Hebu nipe Ufunuo 1:3.
Anza Ufunuo 1:1 mpaka 3.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Naye
akatuma kwa mkono malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
na nini Ndio.
Yaani mambo yote aliyaona, heri asomaye wao wayasikia mneno wa unabii huo.
na Kumbe kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha Kwa hivyo na tunasoma hicho kitabu.
unabii.
Tumekisoma tujakisoma?
Tumekisoma.
Tumefundisha Ufunuo 17 hapa.
Kabisa.
Tumefundisha Ufunuo 13 hapa.
Naam.
Na kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha Tunaweza fundisha kitabu cha unabii kama tuamini unabii?
unabii. Hapana.
Kipa sauti. Tunaweza fundisha unabii wa Biblia kama hatuamini?
Hauwezi fundisha.
Haya, umeuliza mimi ni nani, si ndio?
Yes.
Mpe huyu. Msomaji.
Naam.
Watu na tuhesabu hivi. Wathesalonike. Wathesalonike sijui wa pili 2:4.
Wathesalonike 2:4.
Wathesalonike wa kwanza nafikiri 2:4.
2:4.
Wathesalonike wa kwanza, barikiwa. Changamka, nataka kuweka video.
Inasema hivi.
Nataka mahali nasema mtu na tuhesabu hivi, mtumishi.
2:4.
2:4.
2 kwa moja.
Hii sio hiyo. Sio hiyo.
Haya. Wakorintho, soma Wakorintho wa kwanza 4:1.
Wakorintho wa kwanza 4:1.
4:1. Barikiwa. Alafu enda hata hiyo. Hata hiyo nilikuwa nimekwambia. Soma.
Inasema hivi.
Ndio.
Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, tu watumishi wa Kristo, tu watumishi wa Kristo, na mawakili wa siri za Mungu.
aje ati ati ndio, Haya, enda hiyo 2:4. Kwa hivyo mtu atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa nani?
Wa Kristo.
Haya, enda hiyo.
Bali kama vile tulivyopata kibali cha kwa Mungu,
kama vile tumepata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amani amana Injili.
Na hapa tumeletea watu nini?
Injili.
Endelea.
Ndivyo tunenavyo.
Na kama vile tumepewa Injili, hivyo ndivyo
tunenavyo. Si kama wapendeza wanadamu.
Wewe unaona kama hapa tukihubiri tunapendeza watu?
Hapana.
Unaona ni kama tunapendeza watu?
Hakuna.
Kwa hivyo wale ambao wanahubiri mahubiri ya kupendeza watu ni watumishi wa nani?
Wa shetani.
Si wa nani?
Wa Mungu.
Endelea.
Bali wampendeza Mungu.
Tunapendeza nani?
Mungu.
Twende.
Aliyetupima mioyo yetu.
Anayetupima mioyo yetu. Ampe kipaza sauti. Umeelewa sisi ni akina nani? Sisi ni watumishi wa Mungu na tuhubiri tukipendeza watu. Ama tukipendeza watu.
Sasa nyinyi ni wainjilisti.
Sisi. Sisi umeisikia mtu katika Biblia akijisifu akisema mimi ni mwinjilisti, mimi ni nabii? Umeisikia mmoja?
Wanabii wako. Wanabii
wako, lakini umesikia mmoja akisema mimi ni nabii?
Nimesikia.
Kama nani? Atoa. Toa hiyo inasema nabii
kwa Biblia ama wenye wanaongea hapa nje?
Kwa Biblia mtu anajisifia anajiita mimi ni nabii. Umeisikia mmoja?
Hiyo naye sijasikia.
Haya, ni hivyo. Sasa hata sisi unataka tujisifu. Nipe methali. Wacha kinywa cha mtu mwingine kikusifu wala si wewe. Toa hiyo andiko, methali. Haya. Sasa
Bado nataka kuniuliza swali ama niende?
Nitakuuliza swali. Wewe umemaliza maswali yako?
Niko ya mwisho lakini Niulize tu kwanza yako.
Uko na ya mwisho eh? Mpe kipaza sauti ulize hilo swali la mwisho.
Swali langu la mwisho ni kunao wanabii ambao wametokea saa hii.
Naam.
Lakini kwa Biblia tunasoma kwamba Yesu anaongea akisema kwamba hakutawahi kuwa na nabii isipokuwa huu nabii ambaye alitabiri kukuja kwake ambaye anaitwa Yohana. So mimi nauliza hivi.
Ndio.
Kwa siku hizi hao nabii wenye wanatokea kila mara unasikia nabii fulani, nabii fulani, nabii fulani. Kibiblia ni sawa?
Okay, asante. Jambo la kwanza, Yesu alisema, na hakuna andiko kama hiyo hivi vile umesema ya kwamba huyu ndiye nabii wa mwisho. Kuna mahali Yesu alisema Yohana Mbatizaji ndiye nabii wa mwisho?
Kama huyu. Hakuna nabii aliyetokea kama huyu. Hii si kumaanisha hakuna nabii zaidi ya hapo. Tuko pamoja eh? Hakujaitokea nabii kama huyu. Inamaanisha kuna wengine lakini hajaitokea kama yeye. Yeye ni tofauti na wengine. Tuko pamoja eh? Lakini hajasema ya kwamba hakutatokea nabii mwingine. Umeshika hiyo point? Haya. Sasa umepata ile andiko?
Naam.
Soma kwanza hiyo.
Mithali 27:2.
Ndio.
Maandiko matakatifu inasema hivi.
Ndio.
27:2, Mithali.
Naam.
Mwingine na akusifu.
Mwingine na akusifu.
Wala si kinywa chako mwenyewe.
Kwa hivyo sisi hatufai kujisifu, mwingine na Na ndio maana hakuna nabii yeyote ambaye jisifu akasema mimi Ni nabii.
atusifu. ni nabii.
Sasa akauliza swali hivi, swali lingine ambalo ameuliza. Je, baada ya Yohana Mbatizaji kunafaa kutokea manabii wengine? Si ndivyo umeuliza? Umeisoma kuhusu wasichana wa Filipo? Matendo ya Mitume ya mtumishi. Wasichana wa Filipo walikuwa manabii na walitabiri. Naona mbando zangu ni kama zinaisha hapo. Nilikumaliza, nataka kumaliza. Matendo ya Mitume nafikiri 20 ngapi? 26 hapo verse 8, hebu angalia. Umeona eh? Ama soma Efeso kwanza. Efeso 4:11.
Efeso 4
11. Alafu tusome Matendo ya Mitume 21:8.
Inasema hivi. Naye inasema naye alitoa wengine kuwa mitume.
Alitoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii.
Mpe kipaza sauti. Kwa hivyo katika kanisa la Mungu, Mungu ametoa wengine hata baada ya Yohana Mbatizaji. Anasema ni ametoa wengine kuwa na wengine kuwa Manabii.
mitume manabii.
Manabii utabiri, si ndio?
Ndio kazi ya manabii kutabiri.
Mpe huyu. Nipe 21:8, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
21:8.
Na kazi nyingine ya manabii ni kuonya. Hata nabii anaweza kosa kutabiri lakini aonye. Asoma.
21. 8.
8 Matendo ya Mitume.
Inasema Asubuhi yake tukaondoka, Tukafika Kaisaria, Tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake.
ndio. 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 Tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili, Ndio.
Mtu huyu alikuwa na binti wanne.
Alikuwa na binti wanne, 4 daughters, ndio.
Mabikira.
Mabikira Ati walikuwa wanafanya nini?
waliokuwa wakitabiri. Wakitabiri.
Mpe kipaza sauti. Wanaotabiri ni
Mabinti.
Ni manabii.
Manabii ya.
Na wasichana walikuwa ni manabii. Maana walikuwa wanafanya nini? Wanatabiri. They prophesied. Tuko pamoja eh?
Yes.
Kwa hivyo hakuna andiko nasema ati baada ya Yohana Mbatizaji hakuna nabii mwingine. Hakuna. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Swali lako nimejibu. Mimi niko na swali kwako.
Niulize.
Na kabla sijakuuliza naweka video hii. Ile ni kanisa gani? Hii ni kanisa gani?
Baba na Mungu wetu wa
SDA, Seventh Day Adventist Church.
Hii ni kanisa gani hii?
Seventh Day Adventist Church.
Wanasema the power of Offering.
offering.
Wanasema nguvu ya sanda?
Ya, ilikuwa last week part 1.
Ilikuwa juzi pale Githurai.
Githurai.
Kanisa ya Githurai ya SDA.
Naitwa Pastor Jafeth Magoti.
Si ni hapa Kisii?
Wa Union kabisa.
Haya, kutoka Union.
Mateso ya miguu ya watoto wako leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Katika jina la Yesu Kristo, mateso yote ya miguu toka!
Anasema toka, anasema toka. Mtu anafanya nini?
Anaanguka.
Na ni SDA, si ndio?
Kabisa.
Na wazee wa kanisa wako hapo na wamekubali mchungaji kama huyu wa uongo anafanya hii?
Anafanya hivyo.
Walimkemea?
Hapana.
Haya.
Mateso ya miguu leo ni mwisho.
Unaona hata wao wanatafuta, hata wanatafuta maleso eh?
Kabisa.
Wamepewa mama kazi ya kutafuta leso eh?
Mateso.
Haya.
Hizi vituko tuliona kwa makanisa ya Sunday, lakini kumbe wa SDA hata wao walipoanza kuungana na makanisa mengine katika uasi wa mwisho wameanza kufanya vituko hii.
Vituko hivyo.
Hii ni balaa. Ampe kipaza sauti. Hakuna kanisa pasta anaangusha watu ati hiyo kanisa ni la Mungu. Hii ndio matatizo ya kukubali Mungu Roho. Maana Mungu Roho yuko kwa Biblia, kinche iko kwa Biblia ni roho wa nani? Wa Mungu. Lakini leo watu wamekataa roho wa Mungu, wameleta mapepo kanisani kwa jina la Mungu Roho. Haya, mimi nataka kuuliza swali. Si umeniuliza maswali nimejibu.
Uliza.
Haya. Mpe kipaza sauti. Isaya 56 mstari wa 7 wa 6.
Isaya
56:6.
56:6.
Barikiwa.
Maandiko matakatifu inasema hivi: Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Unapenda jina la Bwana?
Of course.
Sema kama unalipenda.
Nalipenda.
Ampe kipaza sauti.
Kwa watumishi wake.
Endelea.
Kila aishikaye sabato asivunje.
Mpe kipaza sauti. Wala wanapenda jina la Bwana wanashika sabato bila kufanya nini?
Yes.
Mpe arudie.
Kila aishikaye sabato asivunje.
Mpe kipaza sauti. Wana wanapenda jina la Bwana wanashika nini?
Sabato kuvunja.
Bila Uko tayari kushika sabato ya Mungu bila kuvunja? Uko tayari?
Lazima uelewe sabato ya Mungu ni gani.
Au nikueleze?
Yeah.
Mpe kipaza sauti. Sabato ya Mungu ni gani? Chukua. Kitabu cha Mathayo 28.
Inasema hivi.
Ndiyo.
After the Sabbath, Sunday morning was dawning.
baada ya sabato, Mpe kipaza sauti. Tukitoka Sabbath tunaenda siku gani?
Sunday.
Kwa hiyo siku iko hapo nyuma ya Sunday inaitwaje?
Sabbath.
Umeelewa ni gani?
Mhm.
Uko tayari?
Mhm.
Barikiwa. Kesho si karibu kwa ibada ya Sabato kuanzia asubuhi. Ama utakataa Mungu akikualika?
Mungu, Mungu
Wapi? Mungu?
Mungu akinialika nakuja tu, lakini
Si amekualika?
Wewe ndio umenialika, si Mungu.
Mpe kipaza sauti. Tuko pamoja eh? Nataka usikize maandiko. Nipe hii Kiingereza. Fungua Psalms 95 verse 6. Mimi nataka kumwalika kwa ibada ya Sabato. Psalms 95 verse 6.
The Bible says, Come, let us bow down and worship him.
Yeah.
Let us kneel before the Lord our Maker.
Anasema come, amekuita, amekusema come. Amekuita, si ndio? Amesema come, let us
Let us bow down and worship
and worship who?
Him, God.
Who?
Let us kneel before the Lord, our Maker.
Who? Our Maker.
Yes.
So Lord our Maker ametuita ili tumwabudu.
Tumwabudu.
Lini? Mpe kipaza sauti. Mfungulie. Walawi 23:3. Leviticus 23 verse 3, mfungulie. Mungu amemuita, amemwambia come, come. Sasa maana amekuita come to worship. Anakuita worship siku gani? Asoma.
You have 6 days in which to do your work.
Nani anasema hivyo?
This is God.
This is God. Continue.
Anaongea na Musa. Ama anaongea na nani?
We soma.
You have 6 days in which you do to do your work.
You have 6 days in which to do your Ndio.
work. But remember that the seventh day.
Amekukumbusha na kuambia remember is
the seventh day the Sabbath is a day of rest.
Is day of rest.
On that day do not work but gather for worship.
Are you ready to gather for worship?
Of course, I am ready.
Okay.
The Bible says the Sabbath belongs to the Lord, no matter where you live.
It doesn't matter where you live. Hata ukienda Marekani, there remains the Sabbath of the Lord, no matter where you live.
You live.
So when you come to Nairobi, you just call me. Where do you congregate? Tunakualika ni wapi tunakusanyika. Tuko pamoja eh?
Naam.
Yeye naongea na yeye.
Si tumekualika kwa Mungu amekualika kwa ibada. Uko tayari kuja? Haya.
Stella,
ongea na huyu akuelekeze ni wapi utakuja. Kuanzia saa 3 asubuhi. Huyo. Haya. Karibu huko Stella. Tutakuwa kwa ibada huko. Kuna mwingine ako na swali, mimi nataka nimalize sasa. Oh, shida ni transport. Nani anasema shida ni transport? Na Mungu amekubariki wiki nzima. Nani anasema hana transport? Nani anasema?
Ameinua ule uko juu, ndio ule uko.
Ako wapi?
Ndio ule uko.
Ukimaliza ukinini unione. Tukimaliza hivi unione.
Bora umeweka nadhiri kwa Mungu.
Mbona unakubali kabisa mbele za Mungu huna transport?
Naam.
Asante. Mbarikiwe. Kuna mwingine ako na swali? Wangapi wanasema sisi tunapenda ukweli na si uongo? Unasema hivyo kutoka ndani ya moyo wako. Wenye wanasema mimi napenda ukweli, inua mkono. Wenye wanapenda ukweli ndio nataka kuomba na wao. Wenye wanapenda uongo rudisha mkono. Kama unapenda uongo rudisha mkono, lakini kama unapenda ukweli inua mkono. Haya. Ili niombe. Makanisa, weka mkono chini. Makanisa. Kanisa lolote wanashona kofia za kanisa, hilo kanisa jihadhari nalo. Ni kwa nini? Msomaji, Matendo ya Mitume 11, samahani, Wakorintho wa kwanza 11, soma 7.
Umefanya mpaka nimekaa chini sasa.
Kanisa linashona kofia za ibada, hilo kanisa jihadhari nalo. Asoma usikie.
Hata kucheza kamara. Inasema hivi, Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Ndiyo. Mungu amekataa eh?
Kabisa.
Oh. Sawa. Kwa hivyo hilo kanisa jihadhari na Jiunge na kanisa ambalo washoni makofia ama vilemba wanafunga kwa kichwa.
Jihadhari nayo.
Kanisa lolote linalofunika kichwa kwa vilemba, wako na makofia, hilo kanisa jihadhari nalo. Wanapinga Yesu, wapinga Kristo.
Kabisa.
Ukiwa na swali unauliza tu. Unaona ni kama nataka kuinua mkono. Ukiwa na swali unauliza. Sasa tunataka kuomba. Wangapi tumewaalika? Mungu amewaalika kwa ibada. Wangapi wako tayari tushiriki na wao kuanzia asubuhi kwenye ibada?
Hata kamari mwalimu.
Inua mkono unasema ni mimi niko tayari, Mungu anisaidie. Asante, barikiwa ndugu yangu. Nani mwingine? Asante, barikiwa, barikiwa ndugu yangu. Barikiwa. Barikiwa. Tunashukuru kwa ajili ya kujitoa. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mimi nitapiga magoti niombe, wewe tulia. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutujalia nafasi kwa ajili ya kufundisha neno lako katika eneo hili. Watu wengi walikuwa na maswali, Bwana umejibu kwa niaba yetu. Sisi tunaomba ili kwamba neema yako itutoshe tunapohubiri neno hili. Endelea kuwapa ushawishi watu wako, wasaidie kuelewa, wasaidie kuamini. Bless thy people, keep them in thy right path of righteousness. Wasaidie kutenda yaliyo haki mbele zako, waandae kwa ajili ya ufalme wako Bwana. Tunapokutana kuanzia asubuhi kwa ajili ya ibada ya Sabato pale Stella, Bwana, watu wako umewaalika, tunakuomba ili kwamba waweze kuja tuabudu pamoja na wao na ili tubarikiwe pamoja tunapojifunza neno lako. Ni ombi letu kwa ajili ya imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Mungu abariki, neema ya Yesu atoshe. Tunawatakia usiku mwema, alamsiki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.